Chini ya sheria ya imani, sheria ya imani, kuwa chini ya sheria ya imani. Kumbe imani ni sheria, si ndivyo? Imani ni kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli umejifunza kuamini, ni kweli ulipookoka umeokoka kwa kuamini, umeamini ukaambiwa Yesu ni Bwana, hivyo na kadhalika. Lakini kuna watu wengine hawajaokoka kwa kuamini. Umeelewa vizuri? Yaani wamejikuta wako ndani ya nini? Ndani ya wokovu. Ukitaka kujua hilo, kuna watu wengine wamejazwa Roho Mtakatifu pasipo kufanya nini? Kuamini. Yaani wao wakajikuta tu sawa, Roho Mtakatifu amewajaa nyuma ya utakatifu wa maisha wanayoishi. Wakati mwingine unataka kujiuliza maswali mengi sana. Baba, kwa nini mimi leo hii ninamwabudu Mungu katika roho na kweli, na nipo kwenye madhabahu ya Victory Faith na natoa fungu la kumi, natoa sadaka kila siku, kwa nini sifanikiwi? Ina maana siamini. Jibu sio kwamba uamini, tatizo kwamba uamini katika kanuni. Kuna kanuni ya kuamini. Mtu mmoja aseme amina nguvu. Wangapi wananielewa vizuri? Under the law of faith. Lightness, are you there? Under the law of faith, kuwa chini kabisa ya sheria ya imani. Kwa hiyo imani ni nini? Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza peke yake anasema imani ni bayana ya vitu visivyoonekana, sio vitu vinavyotarajiwa. Tukajifunza nguvu ya imagination, nguvu ya taswira. Nikasema ili uweze kufanikiwa, uweze kuwa mtu mkubwa sana, anza kujenga picha ya maisha yako. Mtu yeyote ambaye hawezi fikia kiwango cha kujenga picha ya maisha anafanyika kwa sifuri kwenye maisha yake. Na siku zote shetani anachokiiba, anaiba ile nafsi iliyo hai. Mwanzo 2:7, mwanadamu anafanyika kwa nafsi iliyo hai. Na Mungu hakuanza kusema na mtu aliyomuumba, ni mpaka pale alipodhihirika, alipojiaminisha kwamba mtu huyu ni nafsi iliyo hai. Mwanzo 2:8, mtu huyu aliyokuwa nafsi iliyo hai anapelekwa kwenye bustani ya Edeni. Lakini Mwanzo 2:17 Mungu anampa jukumu. Tukasema jukumu la kwanza la maisha ya mafanikio yako, unahitaji sana kufanyika kuwa nafsi iliyo hai au kuwa na uhai ndani yako. Ukiwa na uhai unapokea nguvu ya maamuzi, ile powerful decision. Unakuwa na uwezo wa kuamua vitu, kuamua mambo magumu, kuamua vitu vikubwa. Leo hii watu wamekosa hiyo nguvu ya imani au sheria ya imani kwenye ulimwengu wa kimaamuzi. Leo unaona binti ameolewa, anapigwa na mume wake, ngumi ya kwanza, ngumi ya pili, anasema mnavumilia kwa sababu ndoa hii tulifungishwa pale, tunasema kifo ndicho kitakachotutenganisha. Lakini unapokwenda kwenye ulimwengu wa ufahamu utagundua kumbe kifo ni huyu mume wako anayekupiga, kumbe kifo ni huyu mke wako anayekudharau. Ni muhimu kutambua kwamba maisha unayoishi ni ya thamani sana. Ndio maana Mungu amekuacha unaishi, vinginevyo angekusababishia ajali ukafa jana, ukafa juzi, angekupa kifaduro ukaondoka kule, au nini iliyopita ile mnaita nini 19 sio nini, na ungekukumba ungeondoka. Leo umekaa hapa, wa Mungu anataka aone kwamba kuna mtu ambaye nataka kujivunia. Kwenye kitabu kile cha Ayubu sura ya kwanza ule mstari wa kwanza na wa 10, hebu angalia Mungu anajivunia kwa Ayubu, anasema, anamwambia Shetani, umemwona mtu wangu Ayubu? Amen. Maana mtu ambaye amedumu akiwa na nafsi iliyo hai, amejitambua kuishi kwake duniani. Ayubu alikuwa ni tajiri kuliko watu wote wa ile mashariki ya kati kule, alikuwa ni bilionea, alikuwa ni mtu mkubwa sana. Unaanza kuona namba moja, Mungu anajaza kwanza mafanikio ndani ya mtu aliyoamini kupitia kanuni sahihi. Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Ibrahim alikuwa bado hajui, alikuwa akiamini tu kama kuna Mungu kupitia maisha ya babake mzee Tera. Alikuwa anaamini tu kuna Mungu aliumba mbingu na nchi. Inawezekana kuna Wakristo wengi wanaamini kuna Mungu aliumba mbingu na nchi, lakini kanuni ile principle of believing, principle of trusting, they don't have, hawana hicho kitu. Na hapo ndipo unaposema watu wanaangamia kukosa maarifa. Ibrahim alipoitwa, namba moja, Mungu alimwambia atoke nyumbani kwa baba zake, kwa baba yake, yani nyumbani kwa ndugu zake, nyumbani kwa wazazi. Alicategorize. Namba moja alisema atoke nyumbani kwa wazazi wake, mbili atoke nyumbani kwa jamaa zake, maana achane tamaduni, achane na mazingira ya ndugu na jamaa, ndiyo yaliyomfanya.
Ibrahim azeeke. Sio kwamba alikuwa hana imani, alikuwa na imani tu nzuri, lakini namna ya kuweza kuamini, namna ya kuweza kudumu kwenye kanuni hiyo ya imani, Ibrahim alishindwa kabisa. Lakini mstari wa 3 Mwanzo 12, Mungu anamwambia sasa, yoyote atakakubariki wewe amebarikiwa, yoyote atakakulaani wewe amelaaniwa. Ni mara baada ya kuanza kuona Ibrahim huyo, baada ya kuitwa, anaanza kutengeneza mazingira au kanuni au sheria ya kuweza kumwamini Mungu aliye hai. Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa 8 unaanza kuona principle namba 1, kanuni namba 1 Ibrahim anaitumia, anakwenda anajenga madhabahu, kwa sababu anajua Mungu ni Mungu wa madhabahu, Mungu ni Mungu wa maagano. Huyu Mungu aliye hai anaitwa Alfa na Omega, ni Mungu wa maagano. Anakwenda kwenye, anajenga madhabahu, anatoa fungu lake la kumi, anatoa dhabihu, sorry, anatoa dhabihu, anamtolea Mungu aliye hai. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 4, Ibrahim anazidi kutoa nini? Sadaka kwa ajili ya madhabahu ambayo amemjengea Mungu. Mwanzo sura ya 14 ule mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 23, Ibrahim kwa mara ya kwanza anatoa fungu la kumi, nyuma ya kuamini, nyuma ya kanuni ya kuamini, nyuma ya sheria za kuamini. Imani ilivyo ni hivi, kama unanisikiza vizuri, kanuni ya imani ipo kama jinsi nature, yani asili zilivyo. Kuna vitu vinaitwa, mlijifunza kule shuleni, kuna formula moja inaitwa Newton law. Wangapi wamejifunza hizo? Newton's law. Mnakumbuka kuna kitu kinaitwa gravitational force. Yaani leo mnaona ndege inapaa, kuna kitu, kuna mvutano ambao upo hapo, sawa? Unaweza ambia ndege haipiti kwa kima cha chini kwenye labda bahari, sio? Au kwenye mto, au ni kwa sababu kuna gravitational nini force iko pale. Sasa ndivyo ilivyo imani. Kwa nani leo tunasema amina nguvu? Ndivyo ilivyo nini imani. Imani pasipokuwa na kanuni, pasipokuwa na sheria, pasipokuwa na taratibu, vitu haviwezi kutokea kamwe. Ananielewa tunasema amen. Swala si kusema tu ukiamini utakula mema ya nchi. Kuna kanuni ya kuamini, kwa sababu ili kwamba Mungu aweze kusikia wewe. Umeelewa vizuri? Kuamini ni jambo jingine na kuwa mtakatifu ni jambo jingine. Lazima ujue imani hii nilionayo lazima iendane kuwa na utakatifu. Nisitende hiki, nisifanye ili, hii zote ni kanuni, ni sheria ya imani, inaitwa the law of faith. Ananielewa? Sema amina nguvu. Ni kanuni, si kuamini tu. Wanafika tu mahali unaambiwa pita hapo, kuna nyuki wengi sana wanayumba tu, wanayumba, kwamba wewe kwa umeokoka, pita hapa, sema tu kwa jina la nini? Kwa jina la Yesu, alafu unapita unayegayega tu. Unajua maana kwa wewe unafanya tu unapita pale. Watakubandika hao nyuki mpaka utakojoa mkojo mwekundu. Kwa sababu gani? Umekosa kuwa na kanuni ya kuamini. Lazima ujue hawa nyuki hapo ni saa ngapi hao, au saa 5, hii saa 7. Wamechachamaa. Nyuki na jua ni vitu viwili tofauti. Wamechachamaa sana. Nyuki na perfume ni vitu viwili tofauti. Wewe umepiga perfume kali na unapita kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nyumba ya nyuki. Wewe una akili nzuri. Una akili nzuri. Watakupiga vizuri na urokole wako na kunena kwa lugha na kutoa mapepo 80, utapigwa. Kwa sababu gani? Kitu imani lazima, imani ni kanuni, ni sheria. Unanisikia? Imani ni sheria. Wewe nenda sehemu fulani, waambie mimi hapo navuka bonde limekaa hivi, eti Roho Mtakatifu atanichukua, atanisaidia hapo. Neno utavunjika miguu na kiuno na mgongo na mbavu zangu zote, lakini bado Yesu wako hatakuacha. Yesu atabaki vivyo. Nakwambia ukija kwangu utapumzika. Kile utaambiwa ni mjinga, unapata ratiba pale, unaambiwa wewe unatakiwa uishi miaka 80 ya mafanikio. Anakuonyesha mandinga, anakuonyesha magari, anakuonyesha majumba, anakuonyesha mifugo, anakuambia hii ilikuwa ya kwako, lakini kwa sababu ya ujinga wako mimi uweki mbele mbele chako umekuja. Mimi nilikutenga na magonjwa, mimi nilikutenga na aibu, mimi nilikutenga na mikosi, na wala kuzini na wala kuwa mlevi, lakini kwa sababu ya upumbavu wako wewe shimo niliona wewe unajua una gari, hii gari umeambiwa spidi 30, wewe unaendesha spidi 80, umepata ajali. Hivi Yesu anakufanya nini? Yesu akamwambia karibu mwanangu, njoo na mimi sasa. Mimi niliahidi kwamba mimi sitakuja kwanza huko, sawa? Ni kanuni, sitakuja mpaka nimalize kuwajengea marosheni. Amesema mashen, nitajenga mashen ndio nije niwachukue. Lakini kimbelembele chako umeamua kuja, njoo karai lile pale, unajua kuchanganya kokoto, anakupa karai, anakupa suma gani, unachanganya na kugonga mzigo kule, mpaka sisi tunakuja kule umezeeka vibaya. Kwa hiyo lazima ujue kwamba imani ni sheria, ni kanuni.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakaa, nataka nielekee nyumbani kwa Baba. Ukafanye nini nyumbani kwa Baba? Na Mungu alivyo ajabu anakuepusha hata kifaduro uumwe. Wewe umekaa, yaani hata gari ukikaa njiani gari kugonga alikugongi. Kwa sababu gani? Kuna kavitu ambavyo unakosa. Imani ni bayana ya vitu vitarajiwavyo. Wasomaji wangu wazuri, ni vizuri wakanisaidia pale nitakapotaja maandiko, kwa sababu nahitaji nimalize hiyo subject ambayo Mungu ameweza kunipa. Kwa hiyo tumeelewana vizuri tunaposema imani ni sheria. Mtu anisomee kitabu kile cha Warumi, Paulo anasemaje? Paulo anasemaje? Warumi sura ile ya 3 mstari wa 27. Paulo anasema hivi, anasema where is the boasting then? Unajisifu kwa nini? Yaani sifa zako zinatokana na nini? Anasema sifa zako, majivuno yako yanatokana na nini? Lakini mwisho wa siku ana conclude, anasema kujisifu kwako ni lazima kutokane na sheria ya imani uliokuwa nao. Sio unajisifu from nowhere. Nisomee hapo anasemaje haraka haraka tafadhali. Anasemaje hapo kwa Kiswahili chenu kizuri? Waebrania 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tumesema vyanzo vya imani. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwa. Read after, nisomee haraka haraka nimalize hapo nisikie.
Biblia inasema, kuwapi basi kujisifu?
Kuwa wapi kujisifu kwako?
Kumefungiwa nje.
Tumefungiwa wapi?
Nje. Kwa sheria ya namna gani?
Kwa sheria ya namna gani?
Kwa sheria ya matendo?
Kwa sheria ya matendo. Anasema a a.
La, bali kwa sheria ya imani.
Sikiliza, kwa sheria ya matendo, sikilizeni. Mnafika mahali mnaambiwa hivi, kutenda ni kuzuri sana. Si mnakumbuka? Kutenda ni kuzuri sana. Sio kama nawatoa, I am teaching you, sawa? Be doers of the word. Lakini ukiwa mtendaji wa neno, lazima hiyo utendaji wa neno lazima uambatane na imani, sheria ya imani. Anasema basi, je, ku wapi kujisifu kwako? Kwa sheria ya nini? Ya matendo? Hapana. Anasema hapana. Tena anasema no. Sawa? Kwa sheria ya matendo? No. Kumbe baba, unaweza ukatenda vitu vingi na watu wakuona ni baba bora, ni mtu mtendaji, mtu mnayesaidia, lakini unakosa imani ya kuperform vitu vikubwa. Kwa sababu bali anasema bali kwa sheria, bali kwa nini? Kwa sheria ya imani. Kwa hiyo tunashinda nyuma ya sheria ya imani. Ananielewa tu asema amen. Kwa sheria ya imani, si kwa matendo. Futa kichwani mwako. Nani amefuta? Nani amefuta? Kufanya vizuri sana pia kuniletea fungu la 10 wakati una imani ya mafanikio yako ni ujinga na ni upuuzi, kwa sababu lazima panahitajika sheria ya imani iwe applied kwenye maisha yako. Unapodumu kwenye sheria ya imani kwamba ninatoa fungu langu la 10, nina 1, 2, na mimi niweze kujenga, niweze kufanikiwa. Unarudi kwenye Bible, Biblia inasema nijaribuni na uone kama sitayafungua madirisha ya mbinguni. Eneo la kujaribiwa kwa Mungu, yani mwanadamu anamruhusu kumjaribu Mungu, ni eneo hili moja la utoaji ambalo ni fungu la 10. Kwa hiyo sasa sio haitangulizi tendo lako, kwa sababu inawezekana umezidi kule ili kwamba nisikutenge kanisani, unakimbilia kunipa fungu la 10. Haimaanishi kwamba utafanikiwa. Huwezi kufanikiwa, unahitaji uapply faith. Aliyenielewa ashike kichwa, aliyenielewa. Very good. Tushangilie Bwana Yesu kama umeelewa vizuri. Kwa hiyo tunahitaji tusitangulize kwanza matendo, tanguliza kwanza imani inayodumu. Na hapo ndio kwenye sheria yetu. Tubaki hapo. Ananielewa sema mimi na nguvu baba. Ndipo Paulo anasema hivi, where is the boasting then? It is excluded. By what law or work? No, but by the law of faith. Kwa sheria tu ya imani. Kwa hiyo matendo yako yanaweza dhihirisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtawala leo duniani kwa sheria ya imani. Praise God. Kwa sheria nini? Ya imani, sio matendo, kwa sheria ya imani. Mwanamke aliwezwa kwenye Mlango sura ya 3. Aliwezwa kwa sababu gani? Unajua issue ilibaki vile mwanamke alipaswa asimame kwa sheria ya imani kwamba waliambiwa wataongezeka. Kwenye Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26 mpaka mstari wa 30, waliambiwa wataongezeka, waliambiwa watazaliana, waliambiwa hivyo watakuwa na utele wa kila kitu. Lakini Mungu alikuwa anataka nini kifanyike? Wadumu kwenye sheria. Ndio maana kwenye Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 17 anasema pamoja na hayo, pamoja na zile baraka zote 9 ambazo nimewaahidi mimi, kwenye Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26 mpaka mstari wa 30, Unachohitaji nyinyi hapa ili muweze kumiliki na kutawala zile imani, zile yale mambo yote, unahitaji kudumu kwenye sheria ya kuamini. Ndio maana Mwanzo 2 mstari wa 17 anasema miti, matunda ya miti yote mnaweza mkayala, mnaweza mkatawala. Dhahabu hapa, hiyo mito minne ambayo nimeingiza kwenye hiyo bustani, mnaweza sawa mkaitumia mkalima bustani, maana amesema mkailime na kuitunza hiyo bustani. Lakini ili muweze kufanikiwa, ili muweze kudumu, mnahitaji kitu kimoja tu cha msingi, sawa, nidhamu. Na hii nidhamu manake imani katika sheria, kwamba msile tunda la mti wa katikati. Mambo mengine yote nifanyeni yote, kwa sababu jioni, kila muda wa jioni Mungu alikuwa akishuka akiongea na Adam na Hawa. Ilikuwa ni nzuri, walikuwa wakiabudu. Unaweza ukaabudu, unaweza kuwa mtu wa sifa, unaweza kuwa mtu wa kuabudu, unaweza ukajazana kanisani, lakini kama huna application ya hiyo imani, yani sheria ya imani, unafanyika kuwa ni mhudhuriaji tu kanisani, unaongeza idadi tu kwenye kanisa, unaongeza watu tu kanisani. Mungu anahitaji kuwa na viwango vya kuamini nyuma ya sheria. Sheria ndio sheria ya imani inakuhesabia tendo ulilotenda ni sahihi au sio sahihi, maisha unayofanya ni sahihi au sio sahihi. Lazima kwanza imani katika sheria iambatane. Somebody say amen. Mungu akupe in Jesus mighty name. Kwenye scientific law nimewambia scientific law kwenye sayansi ya kisheria inasema tu jambo moja, inasema ukiangalia natural scientific law, like the law of gravity, nimwambie kuna sheria zile za mvutano ziko pale, sawa, vinafanya vitu viweze kudumu, sio unafanya kitu kiweze kuelea juu ya maji, si mnaona jamani? Yeah, kitu kinaelea juu ya maji. Hii ni utaratibu kabisa, wametengeneza vifaa ambavyo lazima viwe na uwiano. Boti inaelea juu, maanake ni gravitation. Amen. Ndege mmesikia ndege inapita juu, kinachosababisha iweze kusafiri angani, wamebalance na watengenezaji, lakini gravitation hii vyote vinafanyika kazi, na ndivyo ilivyo kwenye imani. Nikasema hakuna supernatural intervene, hakuna supernatural jambo linaweza likatokea leo duniani pasipokuwa na sheria. Kwa mfano, mmesikia leo mnaambiwa patatokea tsunami, sio? Lakini mmeambiwa hivi, hii tsunami chanzo chake pengine ni mgandamizo mkubwa kule baharini. Kwa hiyo mnaambiwa msitembelee wapi? Kule baharini. Msitembee wapi? Kwenye nini bichi na kadhalika. Kwa sababu gani? Kuna mgandamizo mkubwa, na huu mgandamizo mkubwa unaweza ukasababisha maafa, maji yakafanya nini, yakatokea. Au mkasikia kuna kitu inaitwa volcanoes, mnaziona zile, sio? Kwenye milima kuna volcano ambayo iko hai na kunaonekana volcano nyingine ambayo sio hai, lakini inaweza kaa kwa muda fulani ikalipuka. Kwa hiyo nature inaamua nini kiweze kufanyika, nini kisifanyike. Yaani ardhi unaishi inaamua, maisha unaishi lazima yaamuliwe na nature. Na ndio maana kuna wakati tunasema hivi, tunapaswa kuiheshimu nature, tunapaswa kujua kwamba hiki ni kipindi cha mvua nyingi. Kipindi cha mvua nyingi ni mazao gani unapaswa kuyalima, na wakati unapolima uamini utavuna. Wewe mvua nyingi zinanyesha, ndio kwanza wewe unajua mwaka jana ulitoka na karanga, karanga zilikutoa. Karanga zinahitaji mvua nyingi. Wewe ndio kwanza unadidika makaranga hekari 40. Jamani, hekari 40 unalima, umetumia nguvu, matokeo yake tena zinakufa, unalima tena. Ni kwa sababu umekataa kuiheshimu nature. Ndivyo jinsi ilivyo kwa imani. Imani yoyote pasipokuwa na kanuni halisi haiwezi kufanya kazi. Mungu akutie nguvu in Jesus name. Unapoweza kutumia by using the law of faith, unaweza kuobtain, nasema unaweza kupokea kila nguvu za ahadi za Mungu. Yaani unapotumia sheria ya imani unaweza kupokea kila nguvu ya ahadi za Mungu. Ibrahim alitumia hiyo kanuni ya imani, ndio maana kutokaga. Twende Mwanzo 12, nataka nionyeshe pale Mwanzo 12 mstari wa kwanza na watatu, nisomee pale haraka haraka. Mwanzo 12. Ibrahim yeye hakujitokea. Ibrahim sio kama alikuwa ateseke na umaskini. Ibrahim umaskini ulikuwa ukimtesa jamani, hali ilikuwa ni mbaya. Akiwa mzee ana miaka 75, anaelekea almost kama 78, hana mtoto, yuko pale pale, amebaki pale pale, hana maisha mazuri, anaomba kwa baba yake na mama yake, kila kitu anakiomba. Lakini sikiliza, Ibrahim alisimama, alibaki ili alisubiri kusikiliza nini kifanyike ili afanye. Ibrahim anasikia sauti Ya Mungu kwenye Mwanzo sura 12 anamwambiaje?
Anasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako
na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo
na nyumba ya unasikia anasema na nyumba nani?
ya baba yako.
Nisikilize, na nyumba ya nani kanisa?
Baba yako.
Aliambiwa atoke na nyumba nani? Je, Mungu alimwambia atoke na mtu yote pale? Rudia tena kwa sauti watu wasikie.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka
Bwana akamwambia Abraham, toka
wewe katika nchi yako
wewe katika nchi yako na jamaa zako.
na jamaa zako na nyumba ya baba yako,
Yaani atoke katika nchi yake, yaani achana ile asili ya kwao. Kama ni Mngoni achana nayo. Ananielewa sema amen? Kama ni Mngoni uachane kwenye nchi yako, jamaa zako, tamaduni za kwako achana, tamaduni za baba zako, wajomba zako achana nazo. Anasemaje? Endelea.
uende mpaka nchi nitakayo,
Sasa uende, kwa sababu mimi nimekuambia utoke kwenye nchi, utoke kwa jamaa, utoke kwa tamaduni, ondoka kwenye kabila unayojivunia, lakini uende katika nchi mimi nitakayokuonesha. Anasemaje?
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na nitakubariki.
Nami nitakufanya, neno nami nitakufanya wewe. Nisikilizeni, Mungu alikuwa anataka tu imani ya Ibrahim.
Amen.
Yaani kwa Mungu hapa anamhitaji mtu mmoja, imani yako ni nini? Alafu Mungu aseme kwa habari ya mafanikio yako. Ndio maana akasema nami nitakufanya. Neno kufanyika a great nation, kufanyika taifa kubwa la duniani, Ibrahim hakuomba, ilikuja by grace. Ananielewa? Sema amen ya nguvu. Lakini Mungu alitaka kwanza Ibrahim kwanza aelewe shule anaipewa. Amen. Darasa analofundishwa, atakapofika kiwango cha kulielewa, ndipo Mungu alirelease blessing, kwa sababu baraka za Mungu zipo, zilikuwepo. Yaani baraka za Mungu juu yetu zipo, sio kwamba atatubariki. Baraka Mungu alishasema tumebarikiwa. Somebody say amen. Mungu amesema umepewa nguvu ya kufanikiwa. Hizo Mungu alishazitoa miaka 2000 iliyopita, hata kabla hiyo miaka. Kinachohitaji kupata ili tuweze kumiliki, ili tuweze kustawi, tunahitaji application of the law of faith. Tunahitaji kuapply ile sheria ya imani. Anasemaje mstari wa ngapi wa tatu? Anasemaje?
Tatu anasema, nami nitawabariki wakubarikio,
Nami nitawabariki wabarikio,
naye akulaanie nitamlaani.
nami atakaye kulani wewe nitakufanya nini?
Nitamlaani.
Sikiliza, Ibrahim akafanyaje? Mstari wa 4 anasemaje?
Mstari wa 4 anasema, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Kama usikilize, kama Bwana alivyomwamuru. Ndio.
Lutu akaenda pamoja naye.
Sikiliza, Mungu alimwambia atoke Ibrahim na Lutu.
Hapana.
Nisikilizeni vizuri, Mungu alimwambia atoke Ibrahim, toka wewe kwenye nyumba yako. Maana tungetegemea Ibrahim atoke na nani? Na mke wake peke yake. Alitokaje na Lutu? Alitokaje na Lutu? Kumbuka wakati Mwanzo 12 mstari wa 8, Ibrahim anajenga madhabahu, anatoa dhabihu akiwa peke yake. Hakuwa na Sara, hakuwa na Lutu. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Kuna mtu ananielewa? Kuna baraka zipo ambazo Mungu anakutaka wewe, hataki mume, hataki mke, hataki kaka, hataki dada. Kuna blessings za kwako, na hizo ndizo zinakufanya uweze kustawi kwenye destiny yako, kwenye hatima yako. Hazihitaji kuchangamana na mtu mwingine yoyote. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Mungu akamwambia toka wewe, lakini kosa la Ibrahim akamchukua Lutu, na tafsiri ya Lutu ni pazia. Lutu ni pazia. Tafsiri ya Lutu ni nani kanisa? Ni pazia. Watu hawafanikiwi leo kwa sababu hawana ile application ya law of faith. Hawana hiyo. Ni kwa sababu gani? Mungu amemwambia atoke. Right, angetoka na mke wake kuna jambo lingefanyika, lakini bado unaona bado mke wake alikuwa pia ni kikwazo kwenye ulimwengu wa imani. Ni sawasawa na nani? Na Lutu. Kule mbele kabisa, kama mnakumbuka Lutu naye mke wake alikuwa nini? Aligeuka nguzo juu nani? Umesikia? Na alikuwa ni kikwazo kwenye maisha. Kwa hiyo kuna mambo yapo huwezi tu kuishi na ukafanikiwa pasipo kuapply sheria ya imani. Kumbe imani na sheria yake. Mshangilie Bwana Yesu. Ananielewa sasa? Kumbe imani na nini? Ina sheria. Nani alikuwa anaelewa hichi kitu? Imani na sheria yake. Kwa hiyo unaweza sasa Ibrahim alipaswa atoke peke yake. Na Mwanzo sura ile ya 14 Ibrahim anapigana vita peke yake. Mwanzo sura ya 15 Kumi na ngapi? 13, sorry. Mwanzo sura ya 13, Lutu anaibwa, Lutu anatekwa, ambaye sasa Mungu hakutaka Ibrahim apigane vita na ndugu yake. Lutu anatekwa, Ibrahim anapigana vita ili kumrudisha Lutu. Lakini kwambie ule mstari wa 15, ilibidi Ibrahim atengane nani? Na Mungu. Yaani na Ibrahim, Lutu atengane na Ibrahim. Ukumbuke Ibrahim, Mungu alisema na Ibrahim kwenye Mwanzo sura ya 12. Kuanzia pale Mungu hakusema na Ibrahim tena. Unajua ni miaka mingi sana imepita. Yaani unajua ukihesabu hizi chapters sawa, ni miaka mingi imepita. Yaani sura ya 12 ikaja sura ya 13, ni miaka mingi imepita. Sura ya 14 ni miaka mingi imepita. Sura ya 15 Mungu ana intervene. Lakini kuingilia kwanza ni mpaka alipoona Ibrahimu ameelewa. Kwa sababu nini kilichofanyika? Lutu akaanza ugomvi na nani? Na Ibrahim, mifugo yao na wafanyakazi. Na ndipo sasa Ibrahim, kwa sababu Mungu alikuwa anahitaji tu imani, sheria ya imani kwa Ibrahim. Ibrahim alipoona vile akamwambia Lutu, sasa mwanangu, chagua mahali popote pa kwenda kukaa. Umeelewa vizuri hapo? Lutu akasema mimi nataka kule Sodoma na Gomora. Umesikia? Kwa sababu alikuwa ni pazuri, pana majani kijani, pana maeneo mazuri, akapachagua. Ibrahimu akasema haina shida, nenda. Ibrahimu alipoachana na Lutu, sema alipoachana na Lutu, Mungu akasema na Ibrahim. Shangilie Bwana Yesu. Mungu akarudi tena akasema na Ibrahim, kwa kuwa umeachana na huyu pazia, sasa nasema na wewe. Akamwambia hapo ulipo, anza kutazama, angalia mbele, mashariki, kusini, kaskazini, magharibi. Alafu Mungu akumfunga Ibrahim, akamwambia kile kiwango ulichokiona umepewa. Kwa hiyo tunaishi kanisa, tunaishi kwa kiwango ulichokiona. Yaani wewe kama unaona mauti ndio hivyo. Wewe kama umeona kule kwenu hivyo ugomvi ugomvi ndio hivyo. Unahitaji kwenda, you should go beyond the level. Amen. Imani, sheria imani, nenda mbali, nenda mbali, ona mbali. Sema amen. Ananisikiliza sema mimi na nguvu. Ona mbali, usijione binti mdogo, usijione kijana mdogo, usijione wewe unaishia tu na leo nasoma chuo naishia hapa. Hapana, ona mbali. Kuna kule mbele kuna mafanikio makubwa, lakini hakuna utakavyoweza kwenda kule, ni mpaka uone. Kuna kanuni ziko pale kuweza kutimiza hiyo vitu. Namba moja, kanuni ya kwanza kabisa ni lazima uwe na imani, lakini imani haiwezi kutimia pasipo kusikia. Biblia inasema imani huja kwa kusikia tena neno la Kristo. Umesikia nini? Nimesikia ubora. Umesikia nini? Nimesikia mafanikio. Umesikia nini? Ndipo unaanza kujenga picha, imagination. Unapoanza kujenga picha, ndani ya kujenga picha kuna jambo lazima uliombee. Ndani ya kujenga picha kuna jambo lazima uliprogram. Amen. Weka program zako zikae sawa ili Mungu aweze kuhusika kwenye imani ambayo ulionao. Ni lazima uwe na alignment ya kisheria. Lazima usiamini tu mradi kitu kimetokea. No, watu wengi wanadanganywa, Wakristo wengi wanadanganywa kwa sababu wameacha sheria za imani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe uwezo wa kushinda in Jesus name. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kama unaelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unapoweza kutumia sheria ya nini? Ya imani, nimesema utamiti, utakutana na baraka, ahadi za Mungu. Kumbe wanaokutana nao ni wale walioweza kushinda. Kushinda. Amen. Kushinda na kudumu kwenye sheria ya Mungu. Unaweza, Ibrahim asingeweza kuwa baba wa mataifa ni mpaka alipokubali kubaki kwenye sheria ya imani, akaanza kukutana na baraka zake. Mlango wa 16 Ibrahimu anabarikiwa. Mlango wa 17 Ibrahimu anabarikiwa. Mlango wa 18 Ibrahimu anabarikiwa. Mlango wa 24 Biblia inasema hivi, Ibrahimu akiwa ameshiba umri, miaka mingi, akiwa tajiri wa kutisha duniani. Why? Kwa sababu gani? Aliishi nyuma ya sheria ya imani. Mungu akupe uwezo in Jesus name. Nataka kidogo niwaeleze hapo la muhimu la msingi. Tumia peni yako haraka, naona tazama kwenye saa ya urejesho. Tumia hiyo peni vizuri na daftari lako uweze kupata madini ya muhimu kwenye sheria ya imani.
Shangilia Bwana Yesu kama unapenda. Andika kama unaweza, condition for faith in God to work. Ili uweze kushinda lazima uwe pawe na masharti ya imani. Masharti ya imani ili kazi masharti ya imani ili Mungu aweze kufanya kazi. Lazima pawe na masharti ya imani. Yaani imani ulionao lazima ibebe nini? Masharti. Lazima iwe na masharti yake. Tumesema imani ni sheria. Imani ni kanuni. Imani ni utaratibu. Na ili uweze kufanya kazi ya imani pana masharti yake. Yaani Mungu hawezi kufanya kazi kwako. Ni lazima uapply imani hiyo nyuma ya kanuni, nyuma ya taratibu bahati, na Mungu aintervene kufanya kazi. Sio kwamba uombi, unaomba sana. Sio kwamba mfungi, mnafunga sana. Na Biblia yangu inaniambia hivi, mnaomba kwa bidii sana, mnafunga kwa bidii sana, hampokei kwa sababu mnaomba vibaya. Yaani mnaomba nje ya kanuni, mnaomba nje ya sheria. Laiti kama mngeliomba kwa kanuni, msingebaki hapo. Leo msingekuwa hapa, hata sikubaki kwenye ile hema, ile nyumba tulionayo. Ni kuna maeneo tulikosea, tulikosea kabisa, lakini kwa sababu tunajifunza tunakwenda kutoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani analifurahia somo hili? Nifurahia afu nisikilize, nichukue lilo kwako. Condition for faith in God to work. Lazima ujue kuna mambo ya muhimu. Namba moja, andika imani lazima ihusiane na kile Mungu alichokisema. Namba moja, imani uliyokuwa nayo lazima ihusiane na kile Mungu ambacho amekisema. Faith must be based upon what God has said. Yaani Mungu amesema nini na ndicho uamini. Usiamini kitu ambacho Mungu hajakisema. Mabinti zangu mnanielewa vizuri hapo? Usiamini kitu ambacho Mungu hajafanya nini? Hajakisema. Chochote ambacho hakijasemwa sio cha kwako. Narudia, Mungu kama hajasema kwamba hautabarikiwa, hakusema kwamba hautabarikiwa, usiforce kubarikiwa kwa sababu Mungu hakusema. Ananielewa? Sema mimi yangu. Ndio maana ya sheria, do not demand a thing ambacho hakijafanya nini, hakijakuwa, hakijasema, hakijawekwa wazi, kwa sababu si cha kwako. Chochote ambacho hakijatamkwa, hakijasemwa, si cha kwako. Kwa nini? Kuna mambo ya msingi. Anasema faith must be based upon what God has said. Amesema nini? Kitabu kile cha Hesabu 23:19. Andika haraka sana, na kama unaweza andika, andika kitabu cha Tito moja, nisomee Tito sura ile ya kwanza mstari wa pili, na mtu wa tatu asome haraka sana Isaya 14:24. Kama unaandika utaandika pia Isaya 46:11. Utaandika pia Yeremia, utasoma maandiko matatu yasoma Yeremia sura ya 4 mstari wa 28, Ezekiel sura ya 12. Ezekiel nimesema Yeremia 4:28, Ezekiel 12 mstari wa 25. Hapa ni chuo jamani, hicho ni chuo. Ezekiel sura 22, Ezekiel 12:25. Lakini pia sura 22 mstari wa 14, Ezekiel hiyo hiyo kama unaandika vizuri. Lakini kama unaandika pia Ezekiel sura ile ya 36 mstari wa 36. Na mtu mwingine wa nne anisomee, fungua unaposema soma. Mtu mwingine wa nne anisomee waraka wa kwanza wa Yohana. Ukifika ule uliokutaja umefika, soma haraka sana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 15. Na kama unaandika, andika kitabu kile cha Zaburi ya 89. Wow. 89 mstari wa 34. Na mwingine kama anaweza kafungua kitabu cha Waebrania sura ya 10 ule mstari wa 23. Unaposimama useme andiko gani ambalo unalisoma haraka sana.
Tito 1:2.
Ndiyo, anasemaje? Tito 1:2. Soma tu hata pasipo mic nasikia.
Tito 1:2 anasema, Paulo mtume wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli ile iletayo utauwa,
Na ujuzi wa kweli uletao utauwa
katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele.
Unasikia, Mungu asiyoweza kusema nini? Uongo. Yaani aliahidi tangia nini milele? Yaani tumaini, afya njema, uzima, amen, utajiri. Mungu alisema, anasema kabla nini? Ya kuumbwa kwa nini? Kwa ulimwengu. Yaani chochote ambacho Mungu alikisema kiamini. Amen. Kila ambacho Mungu akisema, do not believe it. Amen. Usiamini hicho hapo hata siku moja. Kwa mfano, unaambiwa fedha za muujiza, Fedha, a miracle money. Somebody say amen. A miracle money. Mtu a prophet anaweza kaja I say, I command a miracle money in your life. What are you supposed to do? Anakwambia, amen. Work early in the morning. Si ndivyo? Uamke, wake up early in the asubuhi, ukiamka mlango hivi unakuta furushi la hela. Wewe ikataa, huu ni ujinga. Yesu hajasema, Mungu hajasema hivyo. Amesema you gonna be blessed. Amen. Kwa anasema nitabariki kazi ya nini? Ya mikono yako. Mbona mshangilie Bwana Yesu jamani? Acheni na ujinga. Yaani fika mahali ni vitu anasema usiamini kitu ambacho Mungu hakukisema. Moja ya condition ya masharti ambayo ya imani, usiamini kitu ambacho Mungu hakisema. Ukubali kukonda, pungua mwili, umesikia? Kichwa kikonde kwa sababu ya kufanya kazi. Kwa sababu Mungu amesema nitakubariki. Amen. Kubali. Kwa mfano unaambiwa hivi, mwanamke mwenye ambao umeolewa, beba mimba, alafu ikifika miezi 9, unasikia, unashika mtoto. Unashika nini? Na unakubali umekaa mimba ya mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sita, saba, nane, wa tisa. Lazima imani nasema hivi, utazaa kwa uchungu, which means lazima uende clinic uangalie mtoto amekaaje. Unaanza kumbless mtoto wako. Somebody say amen. Mbona watu mmekasirika sana mtoto zenu? Unaanza kumbless, unasikia dota, unamweka kaa vizuri kidogo, I love you, unambusu, anakaa na yeye anaenjoy, anaisikia raha kwamba sijakaa kwenye mwili wa tembo, nimekaa kwenye mwili wa mama mwenye akili. Mtoto anasikia unachokula anakula yeye. Kwa lazima hizi kanuni zifuatwe. Ikifika mwezi wa 9, wewe sikiliza, lazima akili yako ikae vizuri na macho yako yasiyo malienge. Sema ndio baba. Masikio yako yasikie, sema ndio. Angalia hospitali uliambiwa uende ukapatia mtoto, si upewe na daktari, upewe na nesi kama huyu, unakwenda jiandae kula vizuri, sema amen. Anza kula masoga vizuri, kama manini yale makaroti tafuna, umesikia, yanaweza kupa nguvu ya kupush, sema amen. Jambo nielewe, ngoja ufundishe nguvu ya kupush, kula kama masupu, kula, umesikia? Wewe unapewa na mume wako, hii sitaki. Kumbuka ni lazima utaingia leba. Ukiingia leba unakutana na kichaa kama yule anayefundisha sasa hivi, anakuambia sasa, unajua mtoto atokee kichwani, mtoto lazima ashuke, na mume wako lazima mpokee mtoto. Ajiandae, jitenge. Mbona mnataka kulia miono yake? Jiandae, jiandae, jitenge. Biblia inasema utazaa kwa uchungu. Hamna muujiza mwingine wa kwenda kuzaa kwa uchungu. Ndio maana wanawake wengine kule mbele kule wanakimbilia kufanya upasuaji. Ni upumbavu na ni ujinga. Jitenge, mwanamke aweze kuhesabika vizuri, mwanamke wa imani, mwanamke wa viwango, mwenye uwezo wa kumiliki mapaja yake, wa kwenda kwa wakati wa kuzaa, kupush, mtoto anatoka, akitoka anapigwa nini? Makofi kwamba wewe ni mwanamke. Si umekaa unapiga lipstick za ajabu ajabu, unakaa unafanya operation, unaangalia nani? Unaangalia nani? Huu ni ujinga. Hii sio imani, sio sheria ya imani. Hamniangalii vizuri, lakini kwa hiyo niwafundishe darasa la kule. Lile sema hivi, lazima uamini kila ambacho Mungu amekisema. Shika jirani yako mkono, mtikise, mwambie acha upuuzi. Mafanikio, mwambie mafanikio yako yanahitajika sana kila ambacho Mungu amekisema. Anakujibu nini? Unasikia nini? Kuna watu ambao watu wanataka miujiza. Mtu anafika nani ambao kucheza zile mazingaombwe? Wale wanafika pale anakuambia kaa hapa. Wewe jiulize, mtu anacheza mazingaombwe anatoa hela, yeye mwenyewe hana hela. Nawe akili zako kuwa bigi na hata ujinga ujinga. Unakwenda unakwambia pokea sasa miujiza, wakati mwenyewe anakuvizia, anakupiga donation mpaka unachoka, anachukua mpaka gari yako mpaka unachoka. Nabii wa lazima mjue kitu kama hicho. Lazima mfike mahali mtambue kizazi hiki ni kizazi cha kikaidi, kinahitaji manabii wa kaidi wanajua kufundisha kwa hekima na maarifa. Mungu anahitaji akaushe kuzimu, na kuzimu haiwezi kukaushwa. Wanahitaji manabii makorofi yaliyozaliwa mara moja, alafu akatoweka duniani akaweka alama. Na Mungu nakwambia hivi, anakwenda kufanya. Waliokuwa mashimoni lazima wakatolewe tena, walioibwa lazima warejeshwe, waliopelekwa kwenye mashimo lazima tuwaite. Huu ni wakati wa Bwana. Pia haya ni majira ya mwana kondoo. Lazima tutambue ya kwamba Mungu ana haja na wewe, ana haja nyuma ya kuitambua sheria ya imani. Hebu mshangilie nisikie. Hebu nishangilie nisikie. Wewe mtoto sikiliza, Faulu bila kujifunza. Wewe nenda darasani kalala usingizi koroma na kakojoe darasani, au siku ya mtihani upate 100. Hakuna mtu kama huyu. Mniangalie vizuri. Na mnakula ugali mnakuwa mnaongezeka. Leo mnajifanya kama watoto wadogo, baadaye mtakuwa kama mimi. Sema ndio baba. Mnakuwa na ndevu kama mimi, umesikia? Cheza darasani kama kuna muujiza. Hamna muujiza. Cheti chako kitasoma sifuri vile vile. Ulipata 4 na 4 hiyo hiyo. Hakuna mapinduzi ya kimuujiza. Mimi sijawahi kuona. Mimi sijawahi kuona. Uwe mwizi, mwizi. Wewe una GPA moja tena pass. Una pass. Unataka GPA eti muujiza. Unapeleka kwa nabii. Nabii, sikiliza please, can you pray for me please? Nataka wewe. Ukija kwangu nakwambia rudia. Unaenda shule, lipa ada tena. Umesikia? Lazima ufike mahali kanuni. Kanuni naombeni. Ukitaka mtoto wa kike kuna kanuni yake. Mtoto wa kiume si msikurupuke hivyo hivyo. Tulieni kwenye hapo. Nawaambieni, tulieni kwenye hapo. Tulia. Sio unakurupuka tu unakakaa. Nataka mtoto wa kiume mnabii, naanza kuniombea. Kuna principles za msingi ziko hapa. Mtoto wa kiume anapatikana hapa. Mtoto wa kike na zipo za kawaida. Hamna uchawi wowote. Lazima mfike tu mahali. Ninyi mliokaa hapa mweze kurogwa tena in Jesus name. Lazima mjue kama nimewachosha basi unaweza kusimama, mlango uko wazi pale, nenda toka taratibu. Lakini wale ambao wanafunzi wangu wazuri wabaki hapa. Mungu awatie nguvu katika jina la Yesu. Ninyi ambao mko na mimi semeni amina nguvu baba. Namba moja nimesema faith must be based upon what God has said. Kile ambacho Mungu amekisema kiwekee imani yako. Wekee imani yako, utafanikiwa ndio. Utaongezeka ndio. Japo kwenye imani usitoke. Haleluya. Usitoke hapo. Mungu amesema utaoa, utaolewa, utazaa watoto wa kiume na kike. Wewe unachoka nini? Unakata tamaa wapi? Baki hapo hapo. Majibu ya daktari yasikuondoe kwenye kuamini. Majibu ya daktari yao ni sehemu kusaidia. Majibu ya daktari achana nayo wewe. Wewe sikiliza, watu tumeona binti mama aliambiwa kizazi hana kimetoka, lakini amezaa watoto. Ametoka wapi? Imani imemsaidia hapo. Baki Mungu anatengeneza, anaweka mavitu, anakaa sawa. Wewe unabaki unachoka sasa hivi. Mnachoka nini? Msiniangalie mmekasirika. Wakati unapoeleza lazima una hasira ya kumiliki na kutawala. Hatuwezi kumiliki na kutawala kwa kuamini tu. Yeah. Na Biblia inasema utapokea nyumba. Haleluya. Kuna nyumba inakuja kudaka hivi. Huwezi kupata nyumba kudaka, huwezi kupata Prado kudaka, huwezi kudaka nini nini Isuzu kudaka. Ni lazima Pastor David uingie kwenye banda lako la kuku, ufagie na ukanyage yale mavi. Mavi yananuka, mavi ya kuku hayana, kila mavi yananuka. Unayashika hivi, unaangalia hivi, unaangalia yana minyoo au ni nini, sio? Mungu ana counter blessing zako kupitia hiyo. Wewe unakwepa kwepa nini? Kwani unakwepa unataka kufuga mbwa, biashara za mbwa. Mbwa mmoja anauzwa 200,000, German Shepherd, lakini mavi yake yananuka sana. Wewe unaogopa, unataka tu hela. Ujue mavi ya mbwa ya ukifagia, unafagia huko umenuna mdomo. Unanunaje mdomo wakati hela unaitaka? Nenda pale, vaa gloves zako. Deki, mbwa akija unamhagi kidogo, wow, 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 wow. Unampa jina lake vizuri, anajisikia raha, atakuzalia mitoto mizuri na unauza 200,000. Mwisho wa siku na wewe unapeleka watoto ada shule, unawapeleka kule. Kuna maisha yapo hapo. Mungu akupe in Jesus name. Lazima ujue, fanya kile ambacho Mungu amekifanya. Namba 2, sometimes we must ask. Yaani kuna wakati namba 2, kuna wakati ili jambo litokee. Namba 2, ni wakati mwingine lazima tuombe. Amen. Lazima tufanye nini? Kwa namba 2, kanuni namba 2 ya msingi wa imani, wa sheria ya imani, kuomba. Sema kuomba. Sometimes lazima uombe. Lazima uombe. Usitaki kupokea vitu tu. Sometimes lazima nini? Uombe. Lazima uombe. Ananielewa sema mimi na nguvu. Hamjasoma andiko Mathayo sura 7 ule mstari wa 7 na wa 8? Hamjasoma? Naona watu wamekaa mmechoka, lakini kwa hiyo wewe unanisikiliza, unanifurahisha, unaandika. Mimi nimependa. Wewe likaa amenuna, mwacha nune. Lakini ndio maisha yake yalivyo. Na mimi kama nabii wa Bwana nasema kiwango utakachoweza kukielewa ndio ukafanikiwa kwa jina la Yesu. Wewe umekaa umenuna na majumba yako majumbani kule na mboga zako ulizopika zimechacha, ubaki hivyo hivyo kule. Na ukirudi ukakuta mboga imechacha zaidi. Kwa sababu unanunia nini sasa? Nimekuambia hivi, sometimes we must what?
We must ask. Sometimes we must ask. Sio unakaa unatulia tu. Mungu mwenyewe anajua. Mungu anajua. Ndio maana alikuumba kwa sura na mfano wake. Anajua. Mungu mwenyewe anajua. Hizi kitanda Mungu mwenyewe sijui. Sijui. Wala Mungu anachukia malalamiko. Mungu anachukia manunguniko. Mungu anachukia majungu. Mungu anachukia, hey, anachukia. Sometimes you must ask. Uliza, huyu mwanamume ni mwenyewe kweli? Mbona ananipiga sana? Mbona kama ngiri? Jiulize mwenyewe ukikaa peke yako. Hivi ni kweli huyu bado nilimkubali, nilikosea kosea? Sometimes we must ask. Sio unakaa tu kwa sababu ana ndevu. Sasa atakupiga shaba saba, simu tumekosa kupokea simu tatu, simu nne, simu tano. Lazima ajue huyu ni mwenyewe kweli? Ha, hatari. Hatari. Lazima ujue hata kujamihami atakupiga. Mwanamume lazima ujiulize. Sometimes you must ask, huyu ni mwanamke mwenye kweli? Haijalishi ulioaje, mimi sitaki kujua hicho kitu. Na mimi hapa ni nabii katili sana wakati mwingine na kufundisha ili upate kujua, kwa sababu Mungu anataka uishi ili upeperushe bendera ya ukombozi. Mungu hataki wewe uishi una makovu. Mungu hataki uishi wewe jicho limeng'oka. Yaani mke wako amekutoa jicho. Wewe unaona kubali. Mungu ni mwaminifu, ni bahati mbaya. Hamna bahati mbaya. Hamna bahati mbaya. Amekung'oa jino. Umekaa ulikuwa na meno yako mazuri. Amekung'oa jino. Kisa haipo hiyo, haipo. Sometimes we must ask. Shangilie mwenyewe. Jishangilie mwenyewe kama unapenda. Maana kuna wengine hapa wanafundishwa mbinguni. Wanasema mashetani amezoea kuwaonea. Imani, sheria ya imani nimesema usiombe, usifanye kitu ambacho Mungu hajakisema. Namba 2 nimesemaje? Lazima kuomba. Sometimes we must what? Nisomee pale Mathayo 7 mstari wa 7 na 8. Kama unaandika utaandika pia utakumbukumbu. Lakini ningependa usome kitabu pia cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Hatuwezi kukua, hebu endelea, anasemaje hapo?
Neno linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea.
Kwa nini nimesema sometimes we must ask? Amen.
Amen.
Sometimes we must what? Wakati mwingine tunahitaji kuomba. Kuna watu ambao wamepokea vitu hawakuviomba. Umeelewa vizuri? Lakini muhimu kwenye sheria ya imani anasema wakati mwingine omba. Ukiona mambo magumu unapewa alarm ya kuomba. Amen.
Amen.
Kuna mambo magumu. Kwa mfano, baba tunafanya ufugaji wa kuku. Tunaona mbona hawazaliani. Nguvu na jitihada zinatumika. Unatumia madawa mengi. Kwa nini hii ni shida? Au umezalisha sasa unataka kupeleka sokoni, wateja hawapatikani. Ndio unapopanda unasema sometimes unatakiwa uombe. Ni kweli umeproduce, production yako ni kubwa, wateja hawapatikani. Inawezekana kwa wajinga au tuna walani wachawi wameingiza ili kwamba wakate kamba wateja. Bado unainuka kwa nini kufanya prayer? Ana ndio sema mimi na nguvu. Sometimes we must ask. Ndio maana nikasema hivi, kuna watu ambao wamepokea vitu hawakuomba, hawakusumbuka kuomba, vilikuja automatically. Amen. Vilikuja automatically. Afya tulionao, uhai tulionao. Sisi tunaomba kama mafanikio, lakini ukiamka una pumzi iliyo njema. Amen. Lakini habari ya mafanikio tunatakiwa kuyaomba. Uhai umepewa bure. It is by grace of God. Wokovu uliopewa ni by grace of God. Hatukupewa kwa sababu tuliomba. Hakuna mtu aliomba wokovu wa Yesu. Umekuja hivi hapa, sio kuviomba. Yaani kuna vitu ambavyo unahitaji kuviomba. Hebu nitajie nini unaweza kukiomba haraka haraka kwa Mungu. Si nitajie my daughter, nini unataka kukiomba? Moja, mbili. Moja specific gani? Maongezeko kiuchumi ndio nataka, ndio specific leo. Amen. Maongezeko. Kwa hiyo hiyo sasa unafika mahali you have to pray. Amen. You have to ask. Pumzi ulionayo by grace of God. Wokovu ulionao by grace of God. Amen. Umejikuta tayari uko ndani ya Yesu. Ni neema. Uende kwenye pombe. Uende sio wenzako wanahangaika saa hizi. Bila kuvuta sigara ni shida. Bila kutoka nje ya ndoa ni shida. Lakini by grace of God, amen, umekuta unayo hiyo hali. Lakini vitu ambavyo unajiona unaona hivi, mbona kama sivipati? Anasema sometimes we must Ask. James chapter number 1 verse 6 mpaka 7. Nasemaje? Soma ya.
Neno linasema, Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo, wa kabila 12 waliotawanyika, salamu. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Ni furaha tupu mkiangukia katika nini?
Majaribu mbalimbali.
Aha, ndio.
Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu
Tukifahamu kwa kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta nini?
huleta saburi. Saburi.
Neno saburi, sema neno saburi.
Saburi.
Saburi ni uvumilivu, mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Yaani unadumu kwenye hiyo pamoja na kujaribiwa kwangu, sawa, lakini sitaacha kuamini nitafanikiwa. Pamoja na biashara yangu kuyumba, sitaacha kuamini mtaji utarudi. Pamoja na huduma hii kuyumba, sitaacha kuamini iko siku moja nitakuwa askofu. Sitaacha kuamini. Aya, anasemaje?
Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu.
Sikilizeni, anasemaje? Saburi, yaani uvumilivu uwe pamoja na kazi Msio na uvumilivu hapo mna kazi.
kamilifu.
Saburi iwe na nini? Coordinator, iwe na nini? Na kazi. Yaani uvumilivu huo pawe na kazi. Anasemaje? Pawe na nini?
Kazi kamilifu.
Kazi kamilifu. Yaani kazi iliyotimia. Sio kazi nusu nusu. Unafanya biashara kidogo unaondoka. Eti Mungu nibariki. Hujapigika, huja kufilisika hata mtaji. Hujafilisika, umekopa milioni 5, umeweka kwenye biashara milioni yote. Unakimbia kwenye mti, unakimbia wapi? Baki jitetee. Jitetee, nenda benki jamani. Biashara imekaa vibaya. No, sasa unakimbia unaenda wapi? Dunia yenyewe fupi tu, unaenda wapi? Unaenda kuona nani msumbwe, nani msumbukuku kule? Utafuatwa. Lazima ujue, nenda benki. Wale watu wanasikia. Waambie hali imekuwa ngumu, sawa? Lakini talipa hicho kiwango, talipa kwa 1 2 3. Kama shindikana, njoni mconfiscate property ambayo mimi nimeweka naye mzigo. Siwezi kuwalipa. Njooni, lakini tunauza kwa faida. Tunakubaliana. Hamna ukatili pale. Anasemaje tena hapo?
Mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Na mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na nini?
Na neno.
Kwa hiyo lazima tujue imani tulionayo tunahitaji. Si havitokee vitu tu abruptly, havitokee vitu accidentally, vinatokea kwa sababu tumeviomba. Lakini kwa sababu tumeviomba tunapitia kwenye majaribu. Pamoja kujipitia kwenye majaribu, majaribu hayo yanapimwa nyuma ya kazi zetu. Hizi sio kazi tu, bali ni kazi timilifu. Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Kwa Yesu makofi kama unapenda wewe. Kazi timilifu. Nataka niende haraka hapo nimalize hizo pointi za msingi. Ni mfano. Kuna mfano mtu anatoka Kornelio wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Nisome pale Kornelio sura 10 mstari wa 44 mpaka 46, lakini utasoma kwa muda wako. Lakini tutamwangalia pia Abraham ambaye tumemtumia sana kwenye mifano. Hawa watu sawa walipokea neema ya wokovu, lakini sio kwa sababu waliomba. Wao hawakuomba. Ukiangalia Abraham hakuomba kufanyika kuwa baba wa mataifa. Hakuomba. Vilikuja kwa sababu alitii mara ya kwanza kwenye Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Mwanzo sura 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ibrahim anapewa ahadi ya kufanyika kuwa baba wa nini? Baba wa mataifa. Amen. Kitabu cha Yakobo nisomee pale Yakobo 4:2 anasema you don't have because you do not ask. You don't have because you do not ask. Yaani hampokei kwa sababu muombi, sio? Lakini ukiendelea basi na hata mkipata mnavitumia kwa tamaa yenu. Anasemaje? Proof, thibitisho la andiko Isaya, kitabu kile cha Isaya 59:2 kama unaandika. Anasemaje?
Yakobo 4:2 anasema, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu.
Hapa tu mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu. Anasemaje?
Hamna kitu kwa kuwa wala hamna kitu, samahani, mwaona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi.
Kwa kuwa mfanya nini?
Hamuombi.
Hamuombi.
Hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Vibaya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ona maombi sometimes you have to ask, lakini haya maombi lazima yaone kanuni, yasiwe ni maombi tu. Wewe unaomba umpate mume wa mtu kweli? Unaomba umpate mke wa mtu. Hasa ni maombi kweli haya? Si ujinga huu. Unaomba wenzako waachane kwenye ndoa.
Yaani mtu aachane. Umeona mahusiano, unaweza kuona mahusiano haya yanashamiri hivi. Wewe unaomba bora tu waachane, mimi niingilie chance. Hau ujinga, hampokei kwa sababu mwaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaandika muda wako kitabu kile cha Zaburi ya 66 ule mstari wa 18, Zaburi ya 66 ule mstari ule wa 18, Biblia inasema kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, anasema Bwana asingesikia. Ni muhimu sasa kujua kwenye moyo wako imani ya kweli lazima iendane na moyo ulio safi, moyo ulionyoka. Hiyo ndo kanuni ya imani. Ask without worrying, ask without fearing. Unaomba vitu, unamwomba Mungu pasipokuwa na shaka, pasipokuwa na hofu, pasipokuwa na chuki ndani. Kitabu cha Mathayo sura ile 21:21, omba vitu lakini acha uovu ndani yako. Omba vitu lakini acha nini? Uovu ndani yako. Ni muhimu kujua Mungu anatupenda kupita viwango na anatupa vitu vile tulivyoomba kulingana nini? Na matakwa yake. Yaani Mungu anakupa kile ambacho umekiomba kulingana na matakwa yake. Hawezi kukupa kitu ambacho hakipo. Ndio maana kwenye waraka wa kwanza wa Yohana ule mstari wa 5, mstari wa 5, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 sura mstari wa 14 mpaka 15 anaeleza pale kuhusiana na namna gani unaweza kufanya prayer na mambo yakatokea. Unaweza kunisomea hapo kitabu ile barua ya kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15. Namba 3, kama unaandika, kama umeshindwa kupata basi na twende namba 3, point namba 3. Sometimes we must command. Yaani ili uweze kufanikiwa kwenye sheria kanuni ya kwenye au sheria ya imani, wakati mwingine unapaswa kuamuru. Andika kuamuru mambo. Amen. Namba 3, hiyo imani yako iweze kufanyika vizuri Sayuni, amuru. Kuna wakati wa kuamuru, si ndivyo? Tumetoka kuna wakati wa kuomba, lakini hapa namba 3, wakati wa nini? Wa kuamuru. Vitu ambavyo havitokei unahitaji kuviamuru mara moja. Pastor Noah, nisomee pale kitabu kile cha Mathayo sura 17 mstari wa 19 na mpaka 21, alafu utanisomea Pastor David Marko 11:23. Wakati mwingine vitu vimefichwa katika ulimwengu wako wa kiroho, na ndio maana Mungu anahitaji uviamuru viweze kutokea. Mashetani wanaficha vitu, amen. Wachawi wanaficha vitu, waganga wanaficha vitu. Tumeona vitu vingi sana wanaficha. Wamama mnisikize kwa makini sana, kwa sababu huko ndio mnakamatwa na mitego ya madeni, mnakamatwa na mitego ya ushawishi, lakini unahitaji kutoa amri kwa vitu ambavyo unavihitaji. Mabinti, mnanielewa vizuri? Hitaji kutoa amri. Wakati mwingine unahitaji kutoa nini? Amri. Shetani abembelezwi, wapumbavu hawabembelezwi. Wanahitaji kitabu cha Mhubiri 10:15 anasema hivi, hadithi za wapumbavu zinachosha kila moja. Huwezi kukaa na mjinga, huwezi kukaa na mpumbavu kwenye maisha yako, vinachosha. Anakupa stori za ajabu. Mambo ya msingi kujua ni muhimu kuamua kwa kujua kwamba wakati mwingine unahitaji kuamuru vitu viweze kutokea. Sometimes we must command. Amen. We must command. Hapo tumeelewa vizuri hapo. Wakati mwingine unataka nini? Kuamuru vitu vitokee. Nisomee hapo basi waliotaja. Kila mmoja asome kwa wakati wake. Please.
Amen.
Ulifika soma haraka sana.
Biblia inasema Mathayo 17:19. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Mbona sisi hatukuweza kutoa ule pepo?
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu uondoke hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwa.
Rudia point, anasema mtauambia, maana neno kuambia ukisoma translation of Bible ya Biblia ya Kiingereza cha King James anasema kucommand, sema command. Anasemaje? Endelea, anasemaje?
Anasema akawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka hapa.
Mtauambia, Soma Bible yako inasemaje? Alifu anaposoma Pastor Noah inasemaje? Mtauambia. The same mtauambia. Maana kule anasema you will command. Anasemaje?
Mtauambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana.
Lisilowezekana. Ibrahim aliambiwa toka wewe. Unakumbuka? Hakuambiwa, aliamuliwa na Mungu aondoke. Amen. Akatoka, alafu mambo yakafanyika. Yesu anakutana na mtihani huo kwa wanafunzi wake. Anasema sisi tunakemea mapepo hayatoki.
Anasema kwa kuwa mmepungukiwa nini? Imani. Lakini leo nawaambieni hivi, mkiwa na power, mkiwa na nguvu ya kuamuru, lakini inategemea imani yenu ikawa ni ndogo sana, kama punje ya haradali. Punje haradali ni kama mchini nani, simsim ule ufuta kale kapunje kadogo sana. Anasema punje ndogo, lakini inaweza amuru mlima ili kubwa likatoweka na likaenda baharini. Kuamuru, si kuambiwa. Sometimes we must command. Mwambie jirani yako, sometimes we must command. Mambo hayaendi kwa sababu hauamuru. Amen. Lakini anza kuamuru uone nani amefungua tena andiko jingine asome. Uone kama nimekuambia, soma haraka tafadhali.
Amen. Marko 11:17 anasema, Marko 11:23 anasema, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Without wavering, bila kuona nini? With nothing to fear.
Shaka.
Amen. Usione shaka. Dodoma ni mji mzuri sana. Mahali pale ulipo, huyo ni Arusha, Mwanza, uwe Ruvuma, mahali pale pazuri sana, lakini panahitaji command. Amen. Panahitaji command. Amuru milima, amuru watu, viumbe vinavyoishi vikutii, amuru vikae chini yako pale. Utatawala mpaka unachanganyikiwa, yaani unamiliki mpaka unasema ni mimi kweli. Ndivyo ilivyo. Sometimes we must command. Amen. Lazima tufike mahali tuamuru vitu na vitu vitokee. Mungu akupe uwezo wa kuamuru in Jesus name. Number 4, number 4. Kama unaandika kwa speed, we must confess what we believe. We must confess what we believe. Ni hivi, tunapaswa kuamini kile ambacho tunachokikiri, au tunapaswa kukiri kile tunachokiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaamini nini? Naamini kufanikiwa. Tunataka ukiri ufanikiwa wako. Kila mmoja ni matokeo ya kile alichokiamini na kile alichokikiri. Kama unanielewa basi mshangilie Yesu. Lazima ujieleze, mimi ni baba mkubwa mtawala, sio? You believe and you have to confess. Don't confess, sawa, kama hujaamini. Watu wengi wanawezwa na mashetani na wachawi, wepesi kusema. Umesikia? Mimi nakwambia usinione, usinione, usinione. Naomba nisikilize siku moja. Kuna dada moja juzi amechukua mume wa mtu, amegeuzwa ng'ombe, kwato za ng'ombe na mkia, Tanzania. Mimi nafikiri utani. Tize. Bibi yake ametoka Sumbawanga. Amekuja akamwambia hivi, akasema sikiliza, nimekuja mwenyewe. Namba moja, nimeamua kuchanja kwanza damu kwenye hizi kwato. Lakini huu ni mchezo. Huu ni mchezo mkubwa ambao unachezeka. Ni kweli mjukuu wangu alichukua mwanamume wa mtu, lakini kuna mwanamume wa mtu mmoja. Kuna mwanamume mtu mmoja, kwa nini amfanyie mtu hivi vitu kweli? Na atajua mimi nimetoka Sumbawanga. Alafu dada akajitokeza akasema huyu bibi asema nitamgeuza yeye hatari. Na bibi akasema yeye huyu amemgeuza binti yangu atakuwa, mimi nitamgeuza atakuwa na kichwa na pembe, atakula nyasi. Mnaweza kuona hii kuna vitu ambavyo viko pale katika ulimwengu spiritual realm. Tunasema namba moja, wanaamini, na hakuna kitu ambacho kinaweza kutokea bila kuconfess. Shangilia Bwana Yesu kama unapenda. Ndio maana sema ukimpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini pia sema ukimkiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana utaokoka. Kwa hiyo salvation unaitegemea wewe, lazima uamini na ukiri. Unaweza sema amen na nguvu? Nisaidieni kusema amen na nguvu. Lazima ujue mwanafunzi, lazima utambue, amini utafaulu, sio? Lakini kwenye kuamuru, kwenye kuamini kwamba utafaulu, hahitaji ukae tu kimya, anza kusema, sawa? Nitafaulu mitihani yangu kwa sababu nasoma. Nitafaulu mitihani yangu kwa sababu nasoma. Mungu awape katika jina la Yesu. Mungu akupe in Jesus name. Mungu akupe in Jesus name. Mathayo sura 10 mstari wa 32, haraka haraka kama unaweza kuandika pale mpaka mstari wa 33. Mathayo sura 17 ule mstari wa 19. Utanisomea hapo Mathayo, Pastor Noah, au mmoja tu inatosha. Mstari wa 17, sura 17 Mathayo mstari wa 19 hadi 21. Alafu utasoma Mathayo sura 21 Ule mstari wa 21. Marko sura ile ya 11. Na hapa ni maandiko ambayo mtaweza kuyasoma, msiweke kwenye makapu yenu ili muweze kushinda. Amen. We must confess what we believe. Marko 11:23 mpaka 23. Ukiona andiko hilo haraka haraka fungua, sio mpaka nikutaje kwa ajili ya kupata maana nzuri. Lakini mtu mmoja mzuri sharp anisomea kitabu cha Warumi sura ya 10 ule mstari wa 9 mpaka wa 10, that if you shall confess with your mouth, kwa hiyo kwa mdomo wako, kwa kinywa chako ukikiri. Amen. Wakorintho wa pili sura ya ile ya 4 mstari wa 13. Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 13. Simama, soma tu haraka haraka andiko gani tujue.
Warumi 9:10.
Nasemaje?
Warumi 9:10 anasema, wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu.
Wala sio hivi tu,
Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo bali kwa sababu ya matendo bali kwa sababu ya nia yake aitaye.
Si kwa sababu ya matendo bali kwa sababu ya nia yake
Aitaye. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo.
Mkubwa atamtumikia nani?
Mdogo. Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia.
Nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia.
Esau nimemchukia.
Ana confess, mama ana confess. Yaani aliambiwa na Mungu sio, lakini aliamini tu kitu, mkubwa atakuwa nani? Mdogo. Na tunaona kabisa Yakobo anakuja kusaidiwa na nani? Na mama yake kuwa mkubwa, kuchukua uzalio wa kwanza kutoka kwa Esau. Kuna vitu ambavyo vipo haviwezi kutokea. Kama kuna andiko mtu amefika some. Andika kitabu cha Mithali sura 12 ule mstari wa 6 na Mithali sura 12 hiyo hiyo ule mstari wa 18. Mithali 12 mstari wa 6 anasema maneno ya waovu huotea damu, maneno ya uovu ya waovu huotea damu, bali kinywa cha wanyofu kitawaokoa. Yaani kinywa cha wanyofu, unapoamini na kutamka vitu vinakuwepo. Huwezi kuamini vitu vya uovu alafu ukatamka vitu vilivyo vyema. Kama andiko gani umefika utaje haraka?
Wakorintho wa pili 4:13 anasema, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena.
Inasemaje? Na naliamini kwa sababu ilifanya nini? Kwa you believe and then you confess it.
Nalinena.
Mungu akupe katika jina la Yesu. Marko 11:23 nafikiri umeandika, you shall have whatever he says. Utapata kile ambacho ulichokisema. Kile ulichokisema. Yohana 1:14 utasema neno alivaa mwili. Unapotamka vitu vinafanyika. Wakorintho wa pili ile sura ya 4 mstari wa 18 utasoma kwa muda wako. Paulo anaeleza hivi nguvu ya kinywa na nguvu ya kuamini. Utanisomea kitabu cha Yohana 8:28, utanisomea pale, alafu utaandika Yohana 12 mstari wa 49, utasoma kwa muda wako. Pia Yohana sura ya 14 ule mstari wa 10 na Yohana 12 ule mstari wa 42. Nisome kitabu cha Yohana 8 ule mstari wa 28 haraka haraka kama umefika. Ni muhimu ukasema nini ambacho Yesu mwenyewe anasema, sio mtu mwingine. Anasemaje hapo?
Anasema, basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye.
Ndipo mtakapofahamu mimi ndiye. Yesu aliamini kwamba yeye ni mkombozi wa dunia. Amen.
Amen.
Kwa hiyo hapo Yesu ana prove, Yesu anathibitisha pale. Nyinyi hamtaelewa, lakini mtakapomuinua mwana wa Adamu, mmemweka pale msalabani, mmemtundika, ndipo mtaamini mimi ni mkombozi. Amen. Kwa hiyo aliamini na hatimaye ana confess. Tumshangilie Bwana Yesu kwa hilo, tumpe Yesu makofi kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Namba ngapi? Point namba ngapi inafuata? Namba 5, andika vizuri, we must act upon what we believe and confess. Tunapaswa kutendea kazi kile ambacho tunachokiamini na kile tunachokikiri. Usifanye kitu ambacho hujakiamini na kile ambacho hujakiconfess. Aliyenielewa sema amen. Nguvu. Ufanyia kazi kile ambacho umekiamini, umekikiri, sio?
Umekiamini na kile ambacho unajua. Kuna watu wengi sana wanaishi leo na hali ya umaskini, wamekuwa ni wepesi sana kuishi kwenye kukiri bila kufanyia kazi. Umeelewa? Unajua kumsikia mtu anakuambia mwakani nitakuwa mtu fulani, na walokole ndio wanaongoza sana. Leo hii mkiamua kupledge hapa michango, watu wana pledge vitu vya ajabu. Nitatoa milioni 1, toa milioni 1, nitatoa sijui na nini. Ikifika deadline mwezi wa 7 ndio deadline ya michango hapo. Unashangaa watu wanachukua bahasha wanaficha chini na kanisa ndio hafiki kabisa. Sasa hapo we must act, si ndivyo? Tumesema we must what? Upon what we believe and confess. Nisome kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya 2 ule mstari wa 17, kama unaweza kusoma kwa spidi nitafurahi sana. Mstari ule wa 17 mpaka 26. Kuna mambo makuu matano nitaeleza, mambo makuu saba, sorry, mambo makuu ya matatu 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 nitaeleza hapo kwenye hiyo point ya muhimu. We must believe, we must act what we believe and confess. Tunapaswa kukifanyia kazi kile tunachokiamini na tunachokikiri. Nani ameelewa vizuri? Na nani ameandika vizuri? Nani kaandika vizuri? Hivi Sayuni umeandika vizuri kweli? Umeandika vizuri kweli? Amen. Nisomee pale nimesemaje? Nisomee tafadhali. There is no need of having such kind of mic or what. You just read it loudly, eh?
Neno linasema, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Imani pasipokuwa na nini? Na kila anasema imekufa nafsini. Na nafsi ndio uhai, nafsi ndio ana inachoamua nini? Maisha yako. Kwa hiyo imani pasipokuwa matendo imekufa
nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo.
Mtu atasema wewe unayo nini?
Imani.
Na mimi ninayo nini?
Matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo.
Wow, mshangilia Bwana Yesu.
Amen.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo, lakini mimi nitakuonyesha imani yangu na matendo. Mungu akupe in Jesus name.
Amen.
Mungu akupe in Jesus name. Amini, huwa ninasema katika ulimwengu wa kisaikolojia, kijana lazima ujiamini. Ni kweli, ukijiangalia kwenye picha ile, kwenye kioo, ukiangalia kichwa chako kimekaa pembeni, ni kweli, lakini usipojiamini kwamba wewe ni handsome, hutaonekana kuwa ni handsome kwa mwanamke yote, kwa binti yote atakumuoa. Amini kweli, mdomo umekaa pembeni, umoja wa Mungu. Ukianza kujidharau mwenyewe, anayekuona atakudharau sana. Wewe angalia tu mdomo, lakini ufanye ule mdomo kama swaga fulani. Umeelewa vizuri? Wangapi wanaelewa? Mshangilie Bwana Yesu. Bwana mshangilie Bwana Yesu. Tumia kama swaga fulani. Hiyo swaga ile kumbe ni kilema. Kwa sababu kila mwanadamu ana kilema chake. Unajua unashangaa eti kilema. Kila mmoja ana kilema. Mwingine kilema chake ni muongeaji sana. Mwingine mropokaji sana. Mwingine hasira sana. Ni kilema. Chochote ambacho kimekuwa too much ni ugonjwa. Lazima muelewe hicho kitu. Sasa kuna kilema cha maumbile, lakini kichwani iko vizuri. Mtu anakaa jicho limekaa vile akupenda, lakini yeye ndio mhasibu mkubwa. Kompyuta inakaa chini. Yeye anafanya vitu. Kwa jamii na hali uliyokuwa nayo. Anasema nionyeshe imani yako pasipo kwa matendo, na mimi nakuonyesha imani yenye matendo. Hapa nimependa sana Paulo hapo anapoeleza, nionyesheni wapi. Nahitaji kuona kanisa la Victory Faith linaloishi kwa imani na matendo. Amen. Ni ndogo sana. Ni ajabu sana. Nilikuwa kijana fulani hapa ananiambia, baba, yaani maisha ni magumu, maisha ni magumu. Na mimi hakuna kitu ambacho sikipendi ukisikia masikioni mwangu. Hata mke wangu namwambiaga, sitaki kusikia mtu ananiambia hela ngumu, maisha magumu, sitaki kwa jina la Yesu. Mimi naamini mpaka umri huu nakuwa hapa. Naishi kwa imani na matendo. I'm telling you, wote wananung'unika habari ya hela, mimi na hela. Fedha ninayo. Hata kama haijai, lakini fedha ninayo. Na maamuzi ninayo. Lifanyike lolote lile, mimi natibua kitu na kinafanyika. Kwa sababu namwamini Mungu, alafu nakiri. Nilishakiri 99 mimi ni tajiri. Hivyo leo mimi nikae ni eti hela ngumu, eti mafuta yamepanda bei, mimi sio nabii wa Bwana huyu. Mimi weka mafuta hata lita 5,000. Mimi gari nitaendesha tu. Maisha yanaenda. Kwa sababu gani? Pengine basi tuondoke duniani tusiwe na manabii hapa. Lazima unamsema mimi na Amen. Amsema tu tugawe hela kwenu. Wewe cha msingi you must act Upon what you believe and what you confess. Amen. There is no other miracle ambayo mtu anakuja na kuambia wewe mkono wako, anza kuonyesha mkono wako. Hali inapokuwa ngumu, nyosha kwa kuamini zaidi ili kukava ule ugumu. Usikimbie ugumu, unamkimbilia nani? Wewe mwanamke mzima unatoka kwa mwanamke mwenzio ambaye ameolewa, unasubiri mpaka chakula kipikwe, unakula, hata aibu huna. Hebu angalia mwenzako, anza kujilinganisha. Huu unaenda kwa mwenzako, unakaa pale, mnapiga story. Mchungaji alivaa nini? Alivaa taklist. Alivaa ni suti ya nani? Yaani alifundisha, una umbea ni mwingi. Unakaa kumbe anasubiri ugali. Haijalishi ugali na dagaa. Anakula ugali. Mchana anatambalika miguu. Ngoja nikufumue nywele. Na unaenda kulikuwa mtaji mtu. Unaona inamesha kichwa. Unafumua. Anasubiri juisi uliosaga. Anakunywa. Ametoka hapa na makalio yake ameshajaza, anarudi kwa mume wake. Anaenda kufanya nini? Mtu kama huyu anaishi duniani kufanya nini? Mtu kama huyu kwani tumuombee baraka? Mtu kama huyu tubidi tumuombee aondoke duniani. Tunakaa tunajaza kanisa kanisa, tunasema tuna kanisa watu wengi. Watu wengi, mtu anakimbia na anamwacha mume wake. Mume wake anakonda kama nani? Kama ile nini ile vijusi hivi vinacho nini? Anakonda, unamwacha. Unamwacha mke wako, wewe kuna wanaume wakatili. Anaondoka amelamba nani vizuri, mkanda kituko pembeni, ana hela kwenda kula mishikaki. Anarudi nyumbani, anarudi watu mmekula. Mmekula. Kumbe yeye chakula kidogo, eti kidogo. Leo sina hamu ya chakula, chakula kitimoto. Kamaliza. Hao kama hawafai, kusikia hawafai. Lazima tujue kwamba we must act upon what we believe. Amen. And what we confess. Mbona mnishangilie? Tukuruhusu. Lazima tujue kuna mambo yapo ya msingi. Wewe ulioa, kufa na ndoa yako. Kwa nini nikulazimisha uoe? Yaani nikao unipatanishe, kufa na ndoa yako hiyo hiyo. Mke wako ulimchukua na dimples, hakikisha dimples isipotee. We must act what we believe and what we confess. Wakati mnachumbiana ulisema wewe ni mrembo, nikikutazama kwenye glasi nini inacheza kwenye nini, sijui mimi, na umechora moyo kishetani, umechora moyo kopa, umepiga na mkuki, mwingine umetokea, unatembea moyo si madegani. Umeoa leo unamwona mke wako atafai, pumbavu, utakufa naye na mbingu zikuinamia kwa jina la Yesu. Wewe unanisikia mwanamume wa saa ya urejesho, mbingu zikugandamize. Umeoa, mbona hivi umeoa? Alafu mara kwanza, yani mimi nakwambia nikikutazama, nakwambia hii sasa hivi umtazame hiyo, umtazame. We must act upon what we believe and what we confess. Wewe unaona kabisa huyu mume wako unaona ana kichogo wakati mchumba wako akiwa mchumba, lakini kwa kumpamba ili akuoe, una kichwa kizuri hadi na nini. Leo ameingia ndani ya ndoa, unasema watoto wangu umewaambukiza vichogo. Hivi una akili sio? Yaani kuna mambo ambayo hayafai. Hivyo kwa wewe ulikuwa hujui kama mume wako ana hasira, mchumba wako ana hasira. Ulikuwa hujui? Wewe ulikuwa hujui mchumba wako. We must act upon what we believe and what we confess. Nisaidie kusema ile neno nataka mjui. Kwa sababu nafundisha Kiingereza kwa sababu nakwenda kufungua kanisa Australia. We must act upon what we believe and what we confess. Mbona msema mimi na nguvu? Lazima ukae mjue hicho kitu. Wewe unajua mume wako eti unajua wakati mnachumbiana, ukimpigia simu akikuta miss call sio ya kwako, apokee. Apokee kabisa. Au anaanza kutuma message ya ajabu. Sio nini? Mimi wewe sasa huko, sio uko wapi? Ulio sio nini? Anakutumia message 10. Hapo wewe unaomba msamaha. Bwana hivi na hivi. Mahusiano yanaendelea mpaka mnaoana. Anafika ndani ya ndoa, unakuta tabia zile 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 unazo. Unakuja tena kwa nabii, unakuja kwa nabii. Baba, naomba niombee mume wangu na hasira. Wewe miaka yako yote huko. Na manabii wajinga sana wanachukua mavitu vidogo vidogo kama these are minor cases. Lazima ujue mpaka unakubaliana naye, unakwenda naye kitandani, mnazaa mtoto wa kwanza, wa pili, hata anasusa simu. Anasusa simu tena nini? Mambo rekebisheni mapema. Mapema rekebisheni. Ukiona mtu anasusa, Kula, achana naye. Umesikia? Atakutesa, atakuua. Achana naye. Hata kama ni handsome. Na mwambie ukweli, kama ni kichwa kirefu mapema, mwambie nakupenda hivyo hivyo kama ulivyo. Baadaye usimchambue. Kwa sababu ukimchambua utamuua. Yeye kwa mimi na urefu wangu hapo nilio mtu aniambie wewe ni mfupi sasa hivi, ataniua. Umeelewa? Lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe. We must act upon what we believe and what we confess. Lazima ujue hapa, hatuache majungu haya. Wewe unajua kabisa Rafaeli shepherd wangu alikuwa ni Masai. Unajua. Unajua. Eti leo unasema mbona huyu nani Ariana anatembea kama Masai Masai. Wewe ulikuwa hujui. Sasa tunamaanisha wewe unajua sasa ni Mchaga, umemtoa sio wapi kule wapi? Tarakea. Unajua watu wa Tarakea kuvaa ni ngumu. Kuvaa wigi kivaa linapepea lenyewe. Tarakea. Nimekaa kule Rombo, umesikia? Maana Tarakea Rombo nimekaa. Unajua mpaka wakao fundishwa. Leo hii unasema nyie watu wa Tarakea ni wauni. Ulikuwa uone. Wewe mwenyewe, we must act upon what we believe and confess. Mshangilie Bwana Yesu kama mpenda. Kwa hiyo lazima ujue kila kitu kila mmoja ana mlima wake. Kuna mlima wa kisaikolojia, kuna mlima wa mahusiano. Panda mlima wako. Mimi hapa na mlima wangu. Msiniambie mwanzo, msinitishe. Na lazima tujue tufike mahali tusibebeshane mizigo watu. Tusibebeshane mizigo. Mimi uniambia baba nilifanya maombi, sawa? Lakini wakati naenda kuomba ni kama sauti na katika katika. Naona kama napungana, mimi nitakusaidia kuomba. Lakini mimi huwezi kuniambia baba naomba niombee, muombee nabii. Sasa hizi anatembea namna hivi. Anatembea namna hivi. Kwani ulikuwa hujui anatembea? Wewe muda wako wote. Tumbadilishe mtu mzima kama huyu kweli? Tuchukue shoka tumpige. Kitu ambacho we must act upon what we believe and what we confess. Mbona msema mimi ni Mungu? Wote hapa kama mmeolewa mlichagua ninyi wenyewe. Nabii msimuhusishe. Mbingu nihusishe mambo ya mafanikio tu. Mbingu zimesimama, anga limechafuka, hali ya hewa yenu. Akia mimi hapo tu mnihusishe. Wewe unakaa devu unahusisha mimi habari ya mke wako. Wewe si yule pale. Si wewe sasa kutoka mara nyingi unamtaka sweetie. Kwanza hiyo unafanyaga ni act au nini? Sina kuuliza pastor. Unafanyaga ni mchezo au nini? Ukinoto baba sweetie, sweetie, you must act upon what you believe and what you malizia confess. Tunapokwenda kufungua makanisa kule mbali, mwanangu, sisi ni mifano. Umeelewa? Mimi wife sija kupita na majina sweet, lakini mimi na act uhalisia. Wake ni pia biti na nasikia kabisa, nasikia. Ile beat. Ile beat hiyo. Ile beat. Yaani naamini huyu ameelewa na ameona sehemu mimi napotea. Sasa unapiga biti unasema, ah bwana mwanamume agombezwi hivi. Ah mwanaume. Wewe usilete maduru yako hapa. Tunataka tuonyeshe familia tukae vizuri. Humo ndani mambo yakae vizuri humo ndani. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Na wewe usimseme kila sehemu unapoenda chooni unamsema tu. Hey, hey, umesikia? Hey, mpaka nisikie vibaya. Sema, akirudi sema. Akirudi sema. Ninyi wanaume wa Victory mjue hichi kitu, sawa? Hatufundishi ng'ombe, tunafundisha kondoo ambao Yesu akija anajivunia. Anajivunia ninyi potentials. Umeelewa? Si watu mliochanganyikiwa mmekula maharage mabichi porini kule. Ninyi ni watu ambao wakula nini, kunywa maziwa safi, sio hivyo? Na nini na asali. Ninyi ni watu wa kipekee, wewe mjishangilie basi. Ukiona hivi nakwenda kumalizia, ndio maana nafanya hivyo. Umeelewa? Ni muhimu, you must act upon what you believe and what you confess. Kile ambacho ulichokuwa kisifia kwa mume wako, kwa mshikaji wako ni kipi? Leo hii unamwona maharage yaliyochacha, kesho unamuona sio pitiko iliyotupwa mashimoni. Jangwani. Huu ni ujinga. Kuna maendeleo yapo, unataka kujenga majumba si? Unajua tumeni ule muda kama umekasirishana, hebu mfano, na akili zako zote umesoma mpaka darasa la pili, elimu yako mpaka darasa la saba umemaliza na tayari unastawi. Elimu yako ni form 4, elimu yako ni form 6, elimu yako ni chuo kikuu, tena degree yako ni moja, hata degree zako mbili, hata ukiita profesa. Jiulize ule muda ambao unakorofishana na mke wako na mume wako masaa 5, Mkikaa kujadili habari ya fedha, viwango gani mngefikia? Wewe umekaa hata maji ya kuoga unasusa. Mimi nilikuwa nasusa. Mimi baba nilikuwa hapo, Yesu amenikarabati mimi kupitia mwanamke huyo. Yesu amenikarabati. Mimi nilikuwa nakaa, muulize na yeye. Yaani kama nalala kitandani amenikera, nilikuwa najua kama ufahari na uinjilisti wangu wa KAGT kule. Ni kama ufahari akinikera kitanda hiki, nakwambia muulize, muulize hapa, muulize, muulize mama, ni kweli. Muulize. Tulikuwa na mwezi mzima, yaani nikikaa nakaa kwenye kichaka huku, nalala huku. Nikikusana nakaa huku. Yaani nimekasirika sitaki. Mpaka niombe msamaha. Bali nilikuwa na maumbavu, nimepoteza muda wangu mwingi sana. Ndio maana sana nafundisha injili ya kweli. Sitaki maujinga. You must act upon what you believe. Niliamini huyu ni mke wangu na nikamkiri mbele za watu. Unaona, mna mbele za Mungu. You are my love. You are my queen. You are my baby cake. You are my wife. Nasema na mtu kama leo kesho nakoshukuru tunatembea hapa namuona kama nyang'au. You must act. Hey. Nawaambia, mnanisikia nyinyi? Mnanisikia huku jamani? Hey, ufanye kile unachoamini unachokikiri. Sawa? Damas leo unamwona kama nani? Ndio Damas anafuga. Yuko kama Damas. Shemas Damas wangu. Anafuga kama ng'ombe. Huyu anakamwaga maziwa. Na wakati mwingine anakuwa ni rafu hizo wanamfuata wanafanya hizo wale wakubwa wakubwa wanafanya hizo. Wewe leo unamuona sasa, watu wachafu hao. Kwani ulikuwa hujui? Ulikuwa hujui? Eti baba, si kule hizi tuna ni marafiki zetu kule. Uongo baba. Hatuna shughuli naye. Unajua Masai kama hata kwenye sakafu kama hii, akijisahau kama hajakombolewa, hajakombolewa mafundisho kama haya. Yeye anafuta tu. Anasema, nimetema kwenye ile oyo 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 oyo. Oyo anakimbia kuchukua ile angalau afute. Yaani ni ukombozi ni process. Tusianze kuchoshana kwa dunia hii. Tusianze kuchoshana. Wewe unamkuta mgogo. Yeye umekutana naye njiani mgogo. Peter anajuaga. Yeye si mgogo siku hizi. Peter anajua. Mgogo ni mtu wa story nyingi. We must act upon what we believe and confess. Narudia hapa ile kaa kichwani mwenu mjue. Mgogo anaweza kufika sema hey yemo. Hey, soro wenu. Bukweni. Toa basi. Wewe toka zako unakutana naye. So, tunaongea Kiswahili lakini Kiswahili kigogo bwana. Ah, oh, mwana. Niambie. Habari siku. Unaendeleaje? Ah, shei. Ah, nenda mara moja hapa. Sasa kuna mavitu, kuna mambo hajakaa vizuri. Yule mtoto wa shangazi nani? Nani yule? Sasa maisha kama haya kwani usituombaomba? Maisha kama haya kwani usikae sehemu ukaombaomba tu duniani? Unaona? Na umekutana naye huyu mtu, kwa umeolewa na huyu mgogo. Ulimpenda mwenyewe. Story moja anairudia mara tano. Sema nyewe wagogo nyinyi, wagogo nini? Anza kumrekebisha taratibu. Umesikia kai vizuri. Kila mmoja ana ulimwengu wake. Usimchukie, ulimpenda mwenyewe. Unamkuta Mmeru. Mmeru amechanganyikiwa, nakwambia kweli. Mmeru ambaye amepitia zile jando na unyago. Umesikia? Kuna nasema, kuna kitu nasema ngume. Unasikia ile neno nakisema ile neno hilo. Amekasirika. Umeelewa? Yeye wakati wa jando wanafika pale wanawekwa shimo hivi. Unasikia vizuri? Wanaletewa chakula na kwa ile shimo. Wanaweka ile shimo wakiwa wametahiriwa. Nyie mfanyaje haya mambo naambie? Wakati alafu mnakula kwa kuinama, mnakula hivi. Alafu kinachofanyika huko bakora zinapigwa. Zinapigwa bakora ili kuwafanya ujasiri wana vijana hao. Alafu wakati wanakula wanatapika huko ndani. Wakitapika wanakoroga hivi, wanakoroga hivi, wanakoroga hivi. Matapishi mwenzake wanakula, wanakula. Hapo ndoka hao ni wanajeshi imara. Umtoe Meru kwenye hali yake. Aachi. Mchezo ni wewe ndio umeolewa na ngoma hii. Akiamua msimamo wake kaushikilia ni huo huo, ageuki. Anajifanya kuelewa ni mwelewa kweli kweli. Na mpaka kesho ameokoka, ana Yesu, lakini anashikilia mila zake. Unafikiria leo tunatangaza kuvunja chungu. Mwezi huu yoyote aliyopo Dar es Salaam wapi arudi kwanza ajisalimishe. Wewe na mnaangalia vizuri, baba anaenda kutembelea nyumbani kwanza, kumbe kuna kuvunja nini? Kuna kuvunja chungu. Kuna vitu vya mshinde katika jina la Yesu. We must act what we believe and what we confess.
Nimefundisha vizuri kidogo? Niwaache. Nimalizie pointi kama dakika 5 tu basi mnipe. Mnashangilia kama nimefundisha vizuri. Number 6, we must believe that we are receiving when pray or command. Tunapaswa kuamini, sawa? Kuamini kile tulichokiomba na kukiamuru, sawa, tunakipokea, kinakuwa cha kwetu. Kwa kila naomba anaamini. Nisomee Mathayo sura 21 22, nafikiri pale tuliangalia Marko 11 23, tuliona mpaka 24 katika maandiko haya hapo mawili. Maandiko haya mawili ambayo nimetaja, Mathayo 21 22. Nisomee hapa andiko moja hapo na Marko 11 23 mpaka 24. Tutaangalia mambo makuu mawili hapo ya msingi na ya muhimu ya kuweza kuangalia tunataka tufanye, lakini hiyo subject tutamalizia siku Alhamisi. Alhamisi mkija wote mmejaa hivi, mtanifurahisha sana, nitawafundisheni vizuri sana. Tutakwenda kumaliza hapo kwenye eneo, lakini wakati tunamalizia ni muhimu kanisikiliza. Anasemaje?
Anasema, na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea.
Ehe. Amesema na yoyote mtakayoomba katika nini?
Katika sala.
Sala. Yani we must believe that we are receiving when prayers. Amen. Or command. Endelea, anasemaje?
Anasema katika sala mkiamini mtapokea.
Katika sala mkiamini. Kwa hiyo tunatakiwa tuamini, tuombe, tuamini kabisa, sio tuamini kwamba tunapokea kile ambacho tunachokiomba. Upokee kile ambacho hujakiomba. Amen. Kwa hiyo point namba 6, tunapata vile tu tunavyoviomba. Vile ambavyo hujavipata maana hukuviomba. Lakini lazima unachokipata kinapata kuhifadhiwa kwa prayer, kinapaswa kuhifadhiwa kwa maombi. Bwana asifiwe sana. Kihifadhiwa kwa maombi. Kuna pointi ngapi nimesema? 2, tumalize hii. Katika maandiko haya nisomee Marko hiyo 11:23 mpaka 24. Kuna mambo pointi mbili za msingi hapo tutaenda nazo leo nyumbani na kufanyika bora sana, na hatimaye Mungu wa mbinguni akubariki viwango vyote katika jina la Yesu. Mungu akubariki viwango vyote in Jesus name. Marko 11:23 24 inasemaje?
Neno linasema, amini nawaambia,
Amini nawaambia,
yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini,
whoever commandeth, yoyote atakayeuamuru mlima huu ung'oke,
wala asione shaka
wala asione nini, without wearing, fearing. Amen. Asipoone shaka, anasemaje?
ila aamini kwamba hayo yasemayo
Ndio point, ili aamini hayo asemayo. Sema hayo asemayo. Mungu akupe uwezo wa kuamini kile unachokisema. Ndio maana uongo hautakiwi kwenye maisha yako. Jifunze sana kujiseti katika ukweli, kwa sababu kile unachokisema ndicho kinachokwenda kutokea. Kwa hiyo utakuta watu wengi wameishi nyuma ya yale ya waliotamka. Yaani utakuta unaishi robo tatu ni mema, lakini robo kule ni mabaya, au robo ni mema, robo tatu ni mabaya, kwa sababu wingi wa kutamka maneno wa uongo kwenye kinywa chako. Mungu akupe uweza jamani. Hapo uhitaji kufunga na kuomba, hapo uhitaji kuombewa na nabii, hapo uhitaji kuwekewa mafuta. Unahitaji tu kujua, jiseti mwenyewe, jipeleleze, unaongeaga uongo mara ngapi? Na mimi nawafumaga huo wengine wananiambia, kuna siku moja mmoja na mhifadhi huko ndani akadanganya tu eti niko njiani nakuja. Kuna mtu alipiga simu, niko njiani, niko kwenye kona nakuja. Yuko na mimi na prophet. Unadanganya. Yao unadanganya. Sasa unadanganya nini? Inakusaidia nini? Ndio maana unashangaa maisha yako yote yanakuwa tu maisha ya nyuma nyuma tu, unafanikiwa kidogo kidogo tu. Muongo, uongo tu. Na uongo, badilisha mtazamo wako kwenye brain. Amen. Anza kujiseti, umepoteza vitu vingapi? Mambo mengi umepoteza nyuma uongo. Amen. Anza kujiseti. Mambo kama mawili ambayo tumesema hapo. Jambo la kwanza, lazima tuamini that what we say comes to pass. Kitu tunachokiongea, kitu tunachokisema lazima kitafanya nini? Kitatimia, kitatokea. Lolote unalotamka leo litatokea. Lolote liwe libaya au jema, lolote utakalosema, lolote utakalomwambia mwenzako, jirani yako, mume wako au mke wako, lolote utakaomwambia. Ndio maana sitaki kusikia habari mbaya kwenye maisha yangu. Sitaki kumwambia mke wangu habari mbaya, wala sitaki mke wangu aniambie habari mbaya. Huwa nikisikia habari hii naibuka kwa moto na kulani.
Mtakaa sehemu na laani. Sitaki kusikia hiyo, kuniambia habari mbaya, habari ya maisha yangu, habari ya chochote kile. Natamani kusikia habari ya niambie, mume wangu ni bora, wewe ni mwanamume bora, mwanamume mwenye mafanikio. Ndio maisha yetu tunaishi hapo. Hatuwezi kukaa kwenye ndoa miaka 80, miaka 100. Amen. Tunaishi kwa sababu tunafarijiana, tunasemeana ukweli. Kwa namba moja, lazima uamini chochote unachokisema kitatokea. That what we say comes to pass. Marko sura 13 ule mstari wa 23 na Mathayo 27. Mathayo, Pastor Noel nisomee Mathayo 27 ule mstari wa 49 peke yake. Alafu Pastor David nisomee Mathayo 28 ule mstari wa 20. Andika pale kama unaweza. Luka sura ya 3 mstari wa 16. One mightier than I come. Yohana Mbatizaji anawaambia wanafunzi na watu wanamzunguka, yuaja mkuu kuliko mimi, na neno likatimia kabisa, na ni kweli akaja Kristo kuliko yeye. Yeye ndio alikuja kubatiza kwa moto, yeye akubatiza kwa maji, Yesu Kristo. Kama umefika nisomee hapa haraka haraka, kama umefika. Kama hujafika kaa kimya. Amen. Anasemaje?
Mathayo 27:49.
27:49. Na kama unaendelea kuandika, andika Wakorintho wa kwanza sura 16 mstari wa 5.
Biblia inasema, Biblia inasema, wengine wakasema, basi mwacheni, hebu tuone kama Eliya atakuja kumwokoa. Yesu alipolia tena kwa sauti kuu, akaitoa roho yake.
Yesu Kristo alisema hivi, sawa? Alisema hivi. Aliwaambia aliyokuambia, bomoeni ile hekalu, mimi nitalijenga kwa siku ngapi? 3. Lakini pointi ya mwisho anasema mimi ni kama mbegu inaipandwa na kisha itaota. Lakini siku ya tatu anasema yoyote anayeula mwili wangu anatangaza uzima. Amen. Hata kufa bali ataishi. Sasa wakati anateswa akiwa pale msalabani, wakati Yesu analia Eloi Eloi lama, amen, wakasema anamuita nani? Elia. Lakini in real sense ilikuwa ni hivi, alikuwa akiomba sawa, ili Mungu aliye hai, Mungu aliye hai amtendee mema. Watu wanashangaa, jamani, inakuwaje? Yesu alikuwa ni Mungu, ni kweli, lakini pia alikuwa ni mwana kwa Mungu. Ndio maana akasema kikombe hiki kiniepuke. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema tunapaswa kupokea kile ambacho tumekiomba. Yesu alikiomba kile kikombe, sawa, kwa sababu ilibidi lazima abebe dhamana ya maisha yangu, mateso na dhambi ya kwangu. Alipaswa lazima tu abebe. Hakupatikana mwingine aliyeweza kustahimili kubeba hiyo dhamana. Ndio maana kila alichokiomba, kila ambacho alichoamini, kwa muda wote Yesu alikuwa akifanya maombi, kile kikombe kisimlemee, ile dhambi, ile uchungu, ghadhabu za kuzimu na mashetani, asilemewe kiasi kwamba akaacha kuniokoa mimi amba leo nafundisha. Kwa namba moja kwenye eneo hili tumesema what we say comes to pass. Amen. Kile tunachokisema kinakwenda kutokea. Umeandika Wakorintho wa kwanza sura 16 mstari wa 5 na Ufunuo sura 12 sura 22 mstari wa 10. Yesu anasema yuaja, anasema naja upesi. Umeelewa? Naja upesi. Kwenye eneo hili najaribu kufundisha kwa upole zaidi. Anasema naja upesi. Tuko ndani ya kanisa lakini Yesu anakuja. Amen. Kwa sababu kila jambo, kila neno alisema Yesu lilitokea. Na anaposema naja upesi, hakika yake Yesu anakuja. Mbona msema mimi na nguvu? The most important thing kwenye maisha yako ni kujiandaa. Hakikisha unakuwa sawa. Fanya kazi zako katika haki. Ishi katika haki. Amini kabisa Yesu atakuja. Na atakuja mawinguni. Awamu hii hafiki tena kwenye ardhi. Anasema kila jicho litamuona na walio wake watanyakuliwa. Amen. Watanyakuliwa. Lakini ni muhimu, anasema usilale usingizi. Muda wote kaa ni watch. Kesha. Anasema mimi kila neno ambalo linasemwa itatokea. Hakuna Yesu neno ambalo lisema litatokea.
Yametokea mengi. Sasa mtaona maovu kupitiliza. Tumeona ndugu wakiona kwa ndugu, tumeona watu wakiuana, upendo wa wengi amesema utapoa. Tumeona watu wanaua wake zao, watu wanaua waume zao, watu watarogana. Amen. Tunaona watu wanarogana, wanageuzana mbuzi, wanageuzana ng'ombe. Anasema what we say comes to pass. Chochote Yesu atakisema kitakuja kutokea. Namba mbili, anasema we receive what we ask for when we pray. Tunapokea kile tu ambacho tumekiomba. Amen. Upokee kile ambacho wewe hujakiomba. Tunapokea kile ambacho tunakiomba. Kama unaandika ni muhimu ukajua mafanikio yako yanatokana sana kile ambacho umeomba. Uliomba haba, utapokea haba. Uliomba kwa wingi, utapokea kwa wingi. Ni sawa na utendaji wa majukumu yako. Uwezo wa utendaji wa majukumu yako utegemea na upana wa kile ulichokiomba na ulichokiona. So Mungu akupe kibali katika jina la Yesu. Mungu akupe uwezo wa kumiliki in Jesus name. Mungu akupe mafanikio in the name of Jesus. Ukafanyike bora katika jina la Yesu. Ukastawi sana in Jesus name. Nyosha mikono yako hivi hivi hapo ulipokaa, usisimame. Hivyo sema, Bwana Yesu, ninatangaza kuwa kuanzia leo nitaishi chini ya imani ya sheria, maana katika sheria ya imani
Nitaishi chini ya imani ya sheria, maana katika sheria ya imani
kuna uwezo wa kushinda.
kuna uwezo wa kushinda.
Ewe Roho Mtakatifu, niwezeshe kushinda nyuma ya sheria ya imani.
Ewe Roho Mtakatifu, niwezeshe kushinda nyuma ya sheria ya imani.
Ninatangaza leo, huu ni mwezi wa sita, mwezi wa urejesho.
Ninatangaza leo, huu ni mwezi wa sita, mwezi wa urejesho.
Kwa jina la Yesu na kwenda kurejesha vyote nyuma ya sheria ya imani, maana imeandikwa, chochote nitakachokisema kinakwenda kutokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunakwenda kurejesha vyote nyuma ya ile sheria ya imani, maana imeandikwa, chochote nitakachokisema kinakwenda kutokea kwa jina la Yesu.
Kuanzia siku ya leo, siku ya tano ya mwezi wa urejesho, mwezi wa sita, ninatabiri leo kama mwana wa nabii, kama mtoto wa nabii, kila nilichokisema, kila nitakachokisema kikatokee kweli, iwe katika jina la Yesu.
Kuanzia siku ya leo, siku ya tano ya mwezi wa urejesho, mwezi wa sita, ninatabiri leo kama mwana wa nabii, kama mtoto wa nabii, kile nilichokisema, kila nitakachokisema kikatokee kweli, iwe katika jina la Yesu.
Ninasema na mizimu, enyi mizimu, mizimu ya ukoo, mizimu ya familia, kwa jina la Yesu ninawatangazia kuanzia leo, mimi sio mali yenu, wala watoto wangu sio mali yenu, wala kazi yangu, wala biashara yangu sio mali yenu.
Nasema na mizimu, enyi mizimu, mizimu ya ukoo, mizimu ya familia, kwa jina la Yesu ninawatangazia kuanzia leo, mimi sio mali yenu, wala watoto wangu sio mali yenu, wala kazi yangu, wala biashara yangu sio mali yenu.
Nitakula matunda ya kazi yangu.
Nitakula matunda ya kazi yangu.
Ewe Yesu Kristo, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Mungu, nisaidie sasa, nipe uwezo wa kushinda maisha ya utakatifu.
Ewe Yesu Kristo, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Mungu, nisaidie sasa, nipe uwezo wa kushinda maisha ya utakatifu.
Takasa Bwana Yesu maisha yangu, nisamehe Bwana Yesu, nifanye upya, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa majina yangu yote kwenye kitabu cha hukumu.
Takasa Bwana Yesu maisha yangu, nisamehe Bwana Yesu, nifanye upya, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa majina yangu yote kwenye kitabu cha hukumu.
Kuanzia leo, mimi ni mali yako, mimi ni mali yako, sitairudia ile dhambi inayonizinga kwa upesi, inayonifuatilia.
Kuanzia leo, mimi ni mali yako, mimi ni mali yako, sitarudia ile dhambi inayonizinga kwa wepesi, inayonifuatilia.
Damu yako Yesu Kristo imenenema sawasawa na Waebrania 12:24.
Damu yako Yesu Kristo imenenema sawasawa na Waebrania 12:24.
Mikono yangu nimeinyosha, naomba utakase, nitakase Bwana Yesu.
Mikono yangu nimeinyosha, naomba utakase, nitakase Bwana Yesu.
Kupitia mikono hii nitashika fedha, wala chuma ulete haitaniweza.
Kupitia mikono hii nitashika fedha, wala chuma ulete haitaniweza.
Nailani ile roho ya chuma ulete,
Ninailaani ile roho ya chuma